Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba mambo ambayo tumeweza kuletea yatakuwa ya msaada sana kwa maisha yako, na utakuwa unabarikiwa tu sana na kuelimisha mwenzako ambaye uko naye tu pale nyumbani aweze kutufuatilia tu pia kwa mtandao huu na kushare na wenzako, kutumia njia yoyote tu.
Amen.
Jaribu tu njia yoyote ambayo utakuwa unatumia tu kuhakikisha ya kwamba watu wanapata ujumbe huu ambao tunaona tu ya kwamba ni ujumbe mzuri sana sana.
Amen.
Mchungaji, ujumbe mzuri sana.
Amen.
Hata sisi pia tunaelimika tu, tumekuwa na mioyo migumu sana na mambo ambayo tumeweza kupitia kwa kuwa na mioyo migumu ya kutokusamehe.
Amen. Amen. Asante.
Labda marafiki zetu ndio wamekuwa wakifanya mambo kama hayo. Tumegundua ya kwamba msamaha ni muhimu sana sana, na tutakuwa pia tunajaribu mambo kama haya.
Amen. Amen.
Jaribu tu kwanza, pole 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 pole, hata kama si rahisi, jaribu pole pole na utaona tofauti katika maisha yako. Mchungaji akitumalizia tu, huwa tunasema ni kutumalizia, sio kufunga. Sisi hatufungi kipindi, tunamaliza tu kwa wakati huu hadi wakati mwingine tutakuwa tu tena tunaendeleza kipindi.
Amen. Ah.
Mchungaji, ukimalizia kwa ombi ama kuna neno ya kuongezea alafu malizia na ombi pia inakuwa ni vizuri.
Amen.
Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, wewe uko tu pale nyumbani, kumbuka wewe ndiye ninaongelesha, wewe ni mpenzi mtazamaji ambaye unatazama tu siku ya leo. Tunakaribisha tu tena ndani ya studio, tunaye mgeni ambaye atakuwa anajisema tu yeye mwenyewe kwa jina, na tutakuwa tunaendelea tu. Labda unataka kuanza kutufuatilia tu ukiwa pale, kumbuka kuandika tu jina Dr. LJ Media na utakuwa tu unafanya hivyo kwa kusubscribe. Pia wakati una subscribe, kumbuka pia kulike na kushare na wenzako, na itakuwa ni vizuri tu. Ndipo tuendelee na maelezo zaidi. Mchungaji, karibu tu na utufungulie kwa ombi.
Asante sana mtangazaji. Acha tushukuru Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na kutupatia tena uhai tena kufika katika studio za LJ. Mungu mtakatifu, tunasema ni asante kwa sababu ya kutupa hiki kibali ili Jehova tukuje tuweze kunena na watu wako. Tunaomba kibali kitokacho kwako wewe Mungu wa Israeli. Tunapoanza Jehova mfalme wa amani, ukae pamoja nasi na hata mtazamaji ukaweze kumbariki katika jina lako safi la Yesu Kristo. Tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Vizuri sana. Labda ukitueleza tu kwa majina huwa ni vizuri pia.
Kwa majina anajulikana kama Pastor Paul Njoroge Karanja, ama wengine wenyu walinifahamu tukiwa shule ya msingi ya Mwiruti kama Njoroge Kiiru. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huwa nahudumu na kanisa la Pentecost Holiness Church katika mji wa Eldoret, katika mtaa wa Huruma. Bwana wabariki.
Vizuri sana mchungaji, karibu.
Amen, amen. Asante sana.
Karibu tu ndani ya studio, nasi tunaendelea vizuri.
Amen,
Tunazidi tu kupongeza wale ambao wanaendelea tu kutufuatilia katika mtandao tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na watu wanaendelea tu kutuma maoni kusema wanabarikiwa, na hivyo nafsi tunafurahia tu sana mchungaji.
amen.
Labda si mi naweza sema nafurahia, pengine wewe ufurahii.
Hata nami nafurahia. Najua wakati tunapata jumbe kama zile zinakupitia, wanasema wanafurahia kipindi, wanatupatia nguvu, kwa sababu wakati unaona mtu anasema anakufuatilia na labda anakupongeza mahali, ujue kuna mtu anakufuatilia mahali. Kwa hivyo hata nami nashukuru wewe mtazamaji ambaye huwa unatufuatilia.
Aha. Yeah.
Mimi najua kuna jambo Mungu hawezi kukuacha hivyo. Huwezi toa pesa yako na unaweka kwa simu yako na unatufuatilia na Mungu aache tu, hatutakaa hivyo.
Ati zipotee tu hivyo.
Kuna mabadiliko Mungu utaona anakutendea katika maisha yako, kwa sababu kuna mambo mengi unaweza jiangalilia, lakini unawacha yale mambo unatufuatilia. Kwa hivyo wajua kuna baraka za Mungu, Mungu ataandamana pamoja naye.
Hiyo ni vizuri sana.
Na katika maisha ambaye Mungu amekupatia kuishi hii dunia, tarajia utaona mabadiliko makubwa kama unatufuatilia katika ndoa yako, katika maisha yako, wewe na watoto wako. Kuna mambo Mungu anaenda kukutendea katika maisha yako. Amen.
Kwa vile kuna watu wamekuwa na changamoto hapa na pale, na unasema ya kwamba wakitufuatilia watakuwa wanapata mabadiliko makubwa sana.
Watapata mabadiliko kwa sababu Mungu anafuatilia neno lake.
Mungu anafuatilia.
Na kama unatufuatilia na wewe, najua Mungu hata kuacha hivyo.
Mchungaji, unakumbuka maneno ya Mungu inasema ya kwamba wawili wakikutana Mungu anajidhihirisha na kuwa hapo.
ama watatu. Mungu wako mahali pale.
Kuna wale wengine walikuwa wanatembea kwa barabara, walikuwa wa kufufuka kwa Yesu, wakawa wanatembea, walikuwa wawili ama watatu,
Yes, walikuwa watu wawili, walikuwa naenda kijiji kinaitwa Emmaus, na walipotembea na yeye Yesu akajiunga nao, wakawa watatu, na hawakumjua kwa sababu Yesu alikuwa amebadilika.
akajiunga nao wakawa watatu.
So na nafurahiaga sana wale watu kwa sababu walikuwa wanaongea tu mambo ya Yesu Mnazareti, vile alifufua Lazaro, vile alifanya mambo makubwa, akatembea juu ya bahari, vile alilisha watu mikate. Kwa hivyo walikuwa wanapatiana mambo mazuri ya Yesu, na walishangaa kwa sababu walipokuwa akitembea kuenda Emmaus, waliuliza, Yesu akauliza ni habari gani hizi mno? Wakauliza Yesu, kwani wewe ni mgeni hapa? Hujajua nini inatendeka? Na Yesu kwa sababu hakutaka unajua kuna mambo mengine yanafanyikaga kama nchi wakati kama huu tulikuwa tunaomboleza kifo cha baba wetu wa taifa ambaye ni mstaafu Mwai Kibaki.
Walishangaa sana watu.
Hakuna mtu wa kujua dunia hii, Kenya mzima, hata dunia mzima. So kila mtu alijua rais mstaafu Mwai Kibaki ameaga dunia.
Watu walijua. Watu walijua.
So ukienda mahali uanze kuongea mambo ya rais mstaafu, afu upate mtu atakuuliza ni habari gani, utashangaa ushinde huyu mtu anakuaga dunia gani. So na yeye Yesu alikuwa anaongea mambo ya Yesu, na kwa sababu Yesu hakutaka wamtambue haraka, alijifanya hajui, na hata yeye akashangaa sana, anauliza huyu Yesu alifanyaje? Wanamwambia mambo yote aliyefanya, mambo mazuri, na hakuna jambo mbaya Yesu alifanya. Mambo mazuri yote aliyetenda wakasikia kutoka kwa midomo yao. Na walipokuingia katika kile kijiji cha Emmaus, Yesu akajifanya ni kama anaenda, lakini walimsihi, wakamsihi sana, tuingie katika nyumba angalau tuoge miguu na tupate kinywaji. Naye Yesu akakubali, akaingia. Neno la Mungu linasema wakati walipokula mkate wakafunguka macho yao, wakajua ni Yesu alikuwa na yeye.
Aha.
Amen.
Kwa hivyo mchungaji, unajaribu tu kusisitiza ya kwamba unasemaje mchungaji?
Kwa hivyo nataka kusema hivi, ni vizuri na wewe unapotembea ama unapoenda mahali popote, ni vizuri kuongeaga mambo makubwa ya huyo mtu mwenzako ama jirani yako. Si vizuri kuongea mambo mabaya juu ya mtu.
Oh.
Huwezi jua ama labda ni yeye. Unajua kuna watu wengine hata labda anaweza badilika, ama ule mtu unaambia maneno yake ni mtu very close na yeye, na unamwambia mambo ya huyo mtu mabaya mabaya, alafu nyuma yake anapelekewa habari yako vile ulikuwa unasema. Kwa hivyo hiyo inatufunza wakati unapotembea ama wakati mnapatana na mtu na mjui, si vizuri kuongeaga mambo mabaya juu ya mtu mwenzako. Hata kama ni mubaya, we usiseme ubaya wake. Jaribu kutengeneza mdomo wako, usiseme mambo mabaya juu labda ni mchungaji mnaongea. Unaweza pata watu wanaongea juu ya mchungaji wao vile labda ni mubaya, vile labda anawashautia, vile labda anawakata sana.
Yeah.
So na wewe ukijiingiza ile mambo na labda wewe labda hata wewe hujui huyo mchungaji, unaanza kuingia ukisema vile yako,
Hata mtu ajui huyo mchungaji, ni kuingilia tu,
na labda ni ndugu yako mnaambia hiyo maneno, wewe unaingilia ile maneno, si vizuri.
ni kuingilia tu.
Kwa hivyo wakati unapoongea, chunga mdomo wako, ni nini unaongea, kwa sababu especially kama ni mtu ambaye haujui na mnatembea na yeye, ama umepata watu kirende mahali wanaongea juu ya kitu na wewe labda hata kama unaijua, jifanye wewe ni mjinga hujui, utaweza kusema mambo ingine nyumaye ujikute nyumaye ujikute huko polisi.
Vizuri sana. Yeah. Watu wengine wanaingilianga paka nafikiria story ilikuwa yake. Kuna wengine wanaongelea paka nafikiria story yeye ndiye alianzisha ama nini, hata ajui ilianzia wapi inaenda wapi, anaingilia tu.
Bas unaingilia tu mambo na unaweza pata sasa hata yeye ndio watu wanamsikia sana na hata ajui ni nini inaendelea.
Hiyo ni vizuri. Yeah.
Bwana tusaidie sana.
Vizuri sana. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, ni maelezo mazuri sana kutoka kwa mchungaji Paul Njoroge Karanja.
Amen.
Mchungaji, kumbuka tu aliweza katika wokovu wake hapo awali aliweza tu kutueleza vile aliweza kuokoka, na tumeona ya kwamba Mungu hufanya kazi yake. Mchungaji aliweza kupitia mambo makubwa sana, na yeye ni ile huwa tunasema ni kama yani ni living testimony.
Amen.
Ni, yani ni living testimony inaweza kuwa kama nini kwa Kiswahili?
Amen. Ni ushuhuda ambaye ushuhuda ambaye unaishi, kwa sababu si ushuhuda, na mimi siongeagi mambo sijafanya.
Ushuhuda unaoishi. Yani si ati ni ya kupatisha ati labda mtu, unajua kuna mtu anaweza jifanya ati alikuwa mubaya sana, Mtu anaweza kutoa ushuhuda ile yenye unaweza fikiria paka
Kuna watu unajua kuna watu tena wanaiga watu wengine. Kwa mfano wakisikia mimi nikisema vile nilikuwa DJ, labda mimi vile nilikuwa mlevi, na sasa anachukua hiyo clip anaona sasa ndio ataambiaga watu. Ni vizuri utoe ushuhuda wako wewe mwenyewe. Wewe toa ushuhuda wako mwenyewe, kwa sababu hii dunia tumepewa kila mtu ushuhuda wake na mambo yenye tunapitia yakuwe msaada kwa wao wengine.
Unakuja unapenda ushuhuda ati
Unajua iko mtu anaweza sema sasa yeye vile alikuwa mwizi na hata hajawahi iba, kwa sababu alisikia iko mwizi wa jirani yake ama mahali alikuwa anaishi kuna mwizi, sasa anajifananisha na huyo mwizi.
Mchungaji, ulinifurahisha wakati mwingine ulisema ati ulikuwa wakati ulikuwa unakunywa pombe lakini parapara ulikuwa unajua na kwa kona kulikuwa na kona fulani lazima ungeanguka hapo.
Yes. Barabara hapo ilikuwa lazima. Hiyo kona hata sasa napitaga hapo na mke wangu namwambia unaona hii kona.
Hapa lazima.
Hapa kama naenda nyumbani asubuhi, nimetoka kwa kilabu asubuhi. Hii kona hata niweke balance aina gani, lazima tu ningeanguka hapa.
Ai. Mambo ya Mungu. Mungu fanya kazi.
Ai, Mungu geuzia watu maisha bwana.
Mungu fanya kazi. Tulikuwa na ndugu mwingine tunaongea naye maneno ya Mungu.
Amen.
Mwingine rafiki yake akakuja akaniambia, ai wewe hujui jamaa bwana. Ai huyu.
Usimuone hivi.
Akaniambia, ai huyu jamaa huyu hajui maneno ya Mungu.
Ajui lolote.
Mi nikamwambia hapana, sasa we usikumbushe huyu ndugu mambo yenye alikuwa anafanya kitambo.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanapenda kukumbusha tu. Wanakumbusha tu, yaani unasikia we umeokoka, umeacha dhambi, umeacha sasa mtu we wacha.
Basi. Wacha vile ulikuwa unakunywaga pombe paka unajikojolea.
Kwani unajifanya sasa imekuwa mbaya? Sasa pombe yenye tumekunywa na hii miaka yote sasa hii imekuwa mbaya. Uwezo ukajua mtu amekutana na Mungu, watu wanakutana na Mungu wanabadilika.
Yes. Amen. Wanabadilishiwa maisha.
Mchungaji ndio huyu.
Amen.
Ushuhuda unaoishi.
Amen.
Tumesema ushuhuda unaoishi.
Ushuhuda ambaye unaishi katika moyo wangu na ambaye siwezi sahau.
Ni vizuri sana mchungaji.
Amen.
Labda tu unajiuliza watu wanaongea maneno, mambo ambayo tunaongea, hata wewe kama unatufuatilia tu kuanzia mwanzo mpaka wakati tunamaliza, huwa ni mambo ambayo inahusiana tu na maisha yetu na uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua ya kwamba wakati neno la Mungu linasema tu ya kwamba wawili wakikutana wakiongea kuhusu neno langu niko katikati yao.
Amen. Amen.
Katikati yetu tu tunayo uwezo na uwepo wake Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa tu anaendelea kutuongoza, na tunasema Mungu aendelee tu kutuongoza katika kipindi yetu, katika machatiliano yetu tu tuwe tunachatiliana tu vizuri.
Amen.
Kumbuka tu kwa majina, mimi ni kama kawaida tu Omwana wa Enoch, na siku ya leo mchungaji, labda tumekuwa na watazamaji wetu wamekuwa wakisema hakika Omwana wa Enoch, kama mtakuwa mnapata nafasi ya kuongelea hili jambo msamaha.
Amen. Amen.
Msamaha ni jambo ambalo limekuwa ni tatizo sana.
Amen.
Msamaha.
Msamaha. Msamaha, kusamehea mtu.
Msamaha ni jambo ambalo ni ngumu sana kwa mtu kufanya.
Amen. Amen.
Kwa hivyo sijui wewe unaweza anza kulizungumziaje hili jambo msamaha, msamaha.
Msamaha.
Msamaha. Kwa vile kuna msamaha ya kawaida, kuna msamaha ya Bible, kuna msamaha, kuna nimekusamee, unachapa mtoto analia saa hiyo na nimekusamee, mtoto anaanza kucheka.
Amen.
Misamaha iko mingi lakini
Msamaha ni mingi, lakini kabla sijaingia kwa kitabu tuone, kwa sababu vitabu ni mingi ambazo zimeongea juu ya msamaha.
Aha. Aha.
Nataka tu tuone mtu ambaye alikuwa na kijana, alilea watoto wake vizuri, na nataka niongee juu ya mwana mpotevu. Na ule mzee alikuwa na watoto wake, na kijana mmoja akawa ni kichwa sana, akasema nipatie mali yangu, mimi nataka kuenda mjini. Na ule kijana baba yake, kwa sababu alisukumwa sana ni ule kijana, na baba yake alikuwa ni mtu mwenye mali, alikuwa ni mtu mwenye ako na mali miaka hiyo kulingana na Biblia. Na baba yake akauza kama ni ng'ombe zake, shamba lake, akapatia kijana yake zile fedha, na ule kijana akaingia mjini. Na unajua kama Waswahili wanasema jogoo la shambani haliwiki wapi?
Mjini.
Mjini. Kwa hivyo, kwa sababu unajua mjini kuna mambo mengi, na ile kitu huwa nashangaa sana ni mjini, watu ambaye wametoka labda mashambani wakiingia mjini huwa wanakuwaga na tofauti sana, kwa sababu mwenendo wao vile wanaangalia, labda utapata zile manyumba amekuta huko ni manyumba kubwa kubwa hajawahi ona, anasimama anaangalia.
Sana. Anasimama anaangalia.
Anashindwa hii nyumba itaniangukia. Akipata ni mahali labda
Hata mimi nikiingia mchini, mchungaji, nilikuwa naona kama kupanda korofa inaweza teremuka.
Bas.
Hata huwezi lala usiku.
Huwezi lala.
No.
Na unaona yani unazubaa sana, hata mtu mwenye amezoea town anaonaga huyu mtu sio mtu amezoea town. Labda hata kupita barabara magari yakipita, unaona huyo mtu anasumbuka, lazima ashikwe mkono ndio apitishwe barabara. So ule mtu iko vitu unaonaga changamoto zile ziko na huyo mtu, unaona huyo si mtu labda amezoea town. Na kwa hivyo wakati ule kijana aliingia town na mambo ya town hakukuwa amefahamu sana, akakutana na wajuaji. Kwa hivyo zile pesa walitumia
Huyu kijana ambaye aliomba baba ampe sehemu yake.
aliomba, na unajua sasa ako na pesa. Na unajua watu ya town wengine ni kama wanasikiaga harufu ya pesa ya mtu mwenye ametoka risafu. Kwa hivyo wakati walipatana na yeye sasa akaingishwa kilabu, hajawahi enda disco. Kwa hivyo huko matai ikimumulika, naona wapi huku nimefika sasa. Wakakunywa zile pesa, akaonyeshwa malaya, akalala na malaya. Zile pesa unajua zinapunguka. Dakika ya mwisho vile zilipunguka, ilibidi aende aandikwe kulisha nguruwe. Na alipokuwa analisha nguruwe alijuta sana, kwa sababu alijipata hana senti hata moja. Alikuwa anaishi kwa, alikuwa anapelekwa hata kwa baa hiyo miaka, labda ni miaka ya nyuma, anaishi kwa shina tabu. Anakaa pale juu na mrembo mmoja mkono ya kushoto, mmoja mrembo mmoja mshoto mkono wa kulia. Kwa hivyo yule kijana alikuwa na pesa mingi, akatumia yote Akaponda raha, kwa sababu hakukuwa ameponda raha wakati mwingine.
Aliponda raha.
Kwa hivyo wakati zile pesa ziliisha, ilibidi atafute kazi. Na ile kazi ambayo alipata, alipata kazi ya kulisha nguruwe. Na hapo ndipo alijuta, akaanza kukumbuka kwa baba yake. Na wakati alikumbuka baba yake, akakumbuka kuna wafanyakazi. Na wale wafanyakazi wanapewa mshahara mzuri na wanakula paka wanasaza.
Ambao wanafanya kazi kwao.
Unajua kusaza? Kusaza ni ile unakula chakula paka unatoa harufu nyingine, ukitoa kwa watu wanaweza toroka. Wanadhania ni kama choo. Kwa hivyo wale watu wanakula paka wanashiba. Na yeye mahali yako anakula chakula na nguruwe. Kwa hivyo akajuta, akaona wacha nirudi kwa baba yangu.
Na mchungaji, kwanza hii maneno ni ukweli kweli?
Ni ukweli. Hiyo maneno Hiyo ni maneno inafanyika.
Inaweza fanyika? Hata wakati huu inaweza fanyika.
Hata sasa inafanyika. Siko watu wanaitisha wazazi wao mali zao. Kwa kia nguvu, na labda mzazi anaona kwa sababu sitaki mambo mingi na wewe, wacha nikupatie share yako uende kwenye unajua. Hata sasa yale mambo ambayo yako Biblia bado yanafanyika.
Inafanyika.
Inafanyika. Kuko na kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi ya watoto. Watoto wamekuwa ni mzigo kwa wazazi. Mtoto anakodolea mama yake, anamwambia lazima unipatie pesa niende town. Lazima uninunulie hii. Na kwa sababu labda wewe ni mzazi na hutaki mambo mingi, si utampatia?
Utampea.
Unampatia. So ule kijana alipofika katika ile nyumba yao, katika kile kijiji ambacho alitoka, akarudi nyumbani. Kwa sababu Maisha yalikuwa magumu, analisha nguruwe.
Wakati sasa maisha ilifika mwisho.
Kwa hivyo anakula kile chakula cha nguruwe ambayo chakula wanaletewa. Hata labda ni yeye alikuwa anaambiwa enda hoteli fulani lete chakula. Akikuja nacho ile ugali iko hapa na labda kanyama kanye mtu alibakisha, yeye ndio anakula ile chakula.
Anakula.
Akaanza kukumbuka nyumbani kwao vile walikuwa naishi maisha mazuri. Akaamua nitarudi nyumbani. Na wakati aliporudi nyumbani, baba ya ule kijana alikuwa baba mzuri, kama vile we mzazi ulivyo mzuri na mtoto yako. Ule baba alimuraki mtoto yake, hata akampatia pete yake, na akaambiana aende atoe zile manguo alikuwa nazo mbaya, akaoga, na baba yake akamfanyia sherehe kubwa sana. Kwa hivyo unaona sasa, msamaha ni kitu kizuri. Kwa sababu ule baba kama angekuwa ni baba mbaya, hangemsamehea huyo mtoto. Tukuwe na moyo kama ule baba, kwa sababu ule baba unajua aligharamika. Alipea huyu mtoto kila kitu ambacho alikuwa nacho. Alimpatia huyu mtoto mali yake yote na akamwambia chukua mali yako nenda. Lakini kulingana kwa sababu ule baba hata akitoka ile nyumba baba yake hakumpatia baraka.
Huyu kijana.
Na ni vizuri tunapotoka nyumba, hata kama umetoa fujo namna gani, kama wewe ni kijana, chunguza mwanampotevu ile maisha aliishi. Wewe ukiwa ni mtu ya kuitisha baba yako mali kia nguvu, kutaka mali ya baba yako, na wewe usiitishe kia nguvu.
Usiitishe kwa nguvu.
Itisha polepole na baba yako atakupatia.
Kwa Itisha tu polepole.
Kwa sababu ile kitu kama huyu mtoto angenyenyekea na itishe baba yake mali kwa uzuri, na baba yake amwekelee mkono amwambie kijana yangu nimekubariki, popote unapoenda Mungu akuwe pamoja naye. Ule kijana angepata shida. Kuna kitu naambiaga watu, baba ama mama, mzazi ndio anapatia mtu taa.
Na taa ambaye mzazi anapatia mtu ukikuja katika mjini ni taa wakati unapata fedha, zile fedha zako ziwezi kuliwa ni malaya, ziwezi kuliwa na kahaba, kwa sababu mama alikubariki kutoka nyumbani. Kwa hivyo ukishika kama ni pesa, unajua hii pesa nitatumia mama pesa fulani, na hii nitanunua kitanda, hii nitanunua safuria, hii nitafanyia hivi, kwa sababu Mungu mzazi alikupatia taa. Ukipatana hata na conman hawezi kukoni wewe kwa sababu uko na taa, mzazi alikupatia taa. Lakini ukiitisha vitu na nguvu na unaenda, jua hizo vitu utaenda kuharibu huko kwenye unaenda na zitakuwa na baraka. Kwa hivyo msamaha ni kitu cha maana. Ule mzazi alikaribisha mtoto wake na hata akamchinjia kondoo na kukawa na sherehe katika ile boma yao kwa sababu ule kijana yake amerudi. Kwa hivyo akarudi na ule kijana akaomba msamaha kwa baba yake, na baba yake hakumfukuza. Baba yake alimpokea.
Alimpokea. Alimpokea.
Alimpokea vizuri sana. Kwa hivyo mambo ya msamaha ni kitu ambacho hata Yesu mwenyewe alisema tusameheane. Nataka tuone neno katika kitabu cha kitakatifu cha Mungu, katika kitabu cha Marko.
Marko.
Marko 11 mstari wa 25. Tuone vile inaongea kuhusu msamaha. Nasoma kitabu cha Marko 11 25, inasema hivi: nanyi kila msalipo na kusali sameheaneni mkiwa na neno juu ya mtu, ila na Baba yetu aliye mbinguni awasamehee nanyi makosa yenyu. Lakini kama nyie hamsamehei, wala Baba yenyu aliye mbinguni hata wasamehea nyie makosa yenyu.
Makosa yenu.
Haleluya!
Hey, msamaha.
Msamaha. Mimi nisiposamehea mtu, hata ikuwe ni kosa gani, hata ikuwe ni kosa gani.
Msamaha. Mchungaji, umesema ni kitabu gani?
Hiyo ni Marko.
Marko ngapi?
Nimesoma Marko.
Yo, Marko ngapi?
Marko 11.
Marko 11.
Nimeanzia mstari wa 25.
Rudia tena msomo, mchungaji. Kuna mtu hapa anasema labda hajasoma vizuri kwa Bible ama ametoa wapi?
Neno la Mungu. Amen. Nasoma Marko mtakatifu, kitabu cha Marko 11, mstari wake ni 25.
Ah, vizuri sana.
Inasema hivi: nanyi kila msalipo, wakati mnaomba, wakati mtu anaomba.
Nanyi kila msalipo tunaomba. Wakati vile ulikuwa unaomba.
Hii neno inaongea kwa mtu ambaye umeokoka.
Aha.
Mmesikia imesema nini? Wakati msalipo. Na tusemi hata walevi wanaomba. Lakini inasisitiza sana mtu kwa sababu hata mtu ambaye hajaokoka kuna wakati inafikaga hata yeye anajua sala ya mbinguni.
Muokovu.
Kwa sababu ile sala tulifunzwa kuanzia hata nasari, hata tukiwa katika shule ya msingi tulikuwa tunasema sala ya nini, Baba yetu aliye mbinguni.
Watu wanajua hiyo sala.
Kwa hivyo neno la Mungu linasema hivi: nanyi kila msalipo na kusali, sameheaneni mkiwa na neno juu ya mtu, ila na Baba yenyu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenyu. 26 inasema nini? Lakini Lakini kama nyie hamuwasamehei, wala Baba yenyu aliye mbinguni hata wasamehea niye makosa yenyu. So
Yaani mchungaji, mimi wakati nimekosana na wewe, wakati ninasali, nitakana nikuombe msamaha. Sasa niombe Mungu msamaha.
uombe Mungu msamaha. Uombe Mungu msamaha. Na iko kitu Biblia tena inaongeaga. Ukiwa na hasira, unajua mtu anapokosewa kuna hasira ambayo inaingia katika moyo wake.
Anakuwa nayo.
Usiwache jua liende paka liende mahali linaendaga jioni kutua, kama bado umebeba yale makosa.
kutua, Aha.
Unajua kuna watu wengine mimi nashangaaga, unapata mtu alikosana labda na mtu akiwa shule ya msingi, labda alikunyang'anya demu yako ambayo ulikuwa unapenda sana, msichana, akakunyang'anya na labda hata akamuoa.
Ulikuwa unapanda mboka ukipea msichana pesa kidogo kidogo.
Huyo msichana labda ndio Sasa kwa sababu hiyo msichana aliolewa ni huyo jamaa.
Wewe msamehe.
Sasa hata mkipatana naye unasikia mbaya sana sana.
Na hiyo si utasikia mbaya, mchungaji.
Utasikia, lakini Biblia imesema heane.
Sameheana, kwa sababu hata msichana si mmoja, wasichana ni wengi.
Sasa samehe, samehe tu.
Samehe, kwa sababu hata wewe labda sasa hivi mnaonana ulioa mwingine, si ndio?
Samehe. Samehe.
Uko na mke wako ambaye ulioa.
Samehe.
Kwa hivyo huyo jue hakukuwa wako. Kama angekuwa ni wako angevumilia na angeenda kwa huyo. So msamaha ni kitu cha maana, na Biblia imetuambia hivi, kama hatuwezi samehea mtu, hata sisi tuwezi samehewa.
Samehewa.
Kwa hivyo ujue wakati unapokataa kusamehea mtu, hata uombe namna gani, hata uamke saa 9 usiku tunaomba mpaka asubuhi na hujasamehea huyo jirani yako ama huyo mtu ambaye alikukosea, hakuna mahali utaenda.
Huwezi samehewa. Huwezi samehewa. Ah?
Hakuna mahali utaenda.
Ah?
Hata ukuwe muombezi, hata uhubiri, hata kama wewe ni pastor na unabeba mizigo ya watu wengine kwa kanisa, ati unakasirika juu fulani atoangi fungu la 10, unakasirika kwa sababu mwingine alikuahidia viatu hajakununulia. Sasa umechukua ile kitu katika moyo wako. Hiyo vitu, wacha nikwambie, samehea watu makosa yao, ili na wewe ile makosa unajuaga hakuna mtu hii dunia akuagi na makosa. Kila mtu anakuaga, hata mimi nakuaga na makosa. Na ndiposa unapata tunaendaga kanisa kila Jumapili. Na tuendi kanisa ati kwa sababu ya kitu kingine sana. Tunaenda kuambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Nimefanya hivi, nimegusa hii. Hata labda vile tunaongeaga hapa tunatoka kinyume cha Mungu. Kwa hivyo tunaambia Mungu tusamehe.
Pengine tuna
Kwa hivyo msamaha ni kitu ya maana sana.
Mchungaji, vile uliomba tukianza kipindi uliambia Mungu atusamee kweli, ama ukimaliza ndio utasema?
Tukimaliza ndio ndaambia Mungu, kwa sababu sasa tumeingia kwa mjadala.
Hatukuwa tumekosa.
Bado tumekosa, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi. Wakati mmoja Yesu aliendewa ni watu na wakamwambia, mwalimu mwema, tumekuja kwako mwalimu mwema.
Yeah.
Yesu aliwaambia hakuna aliye mwema, ila mmoja tu aliye mbinguni, Baba wetu wa mbinguni.
Mungu peke yake.
Mungu peke yake ndio mwema. Hata Yesu mwenyewe alisema yeye si mwema. Kwa hivyo hata wachungaji, hata washirika, hakuna mtu anaweza jipiga kifua mbele ya Mungu aseme mimi ni mwema. Natoaga mfano hivi, kuna Mfarisayo alienda kuomba. Ni wakati alipoenda kuomba aliambiaga Mungu, angalia yule mtu pale vile anaomba na mimi nafungaga, hata naamkaga saa 9 kuomba, mimi natoanga fungu langu la 10 kamili kila Sunday ama kila mwisho wa mwezi natoa. Lakini yule mwenye yako pale huyo anajifanya. Lakini yule alienda mbele ya Mungu akaambia Mungu, naja mbele yako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Kwa hivyo hakuna mtu mkamilifu mbele ya Mungu. Ile kitu tunaishi hii dunia ni kuenda mbele za Mungu na kuomba msamaha. Wakati wote unapoingia, hata neno la Mungu katika sala ya Mungu sinasema Baba yetu utusamehe. Si ndio?
Baba yetu uliye mbinguni, tusamehe makosa yetu.
Utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasameheo nini?
Tunawasamehe wanaotukosea.
Waliotukosea. Amen. Kwa hivyo msamaha ni lazima uweke katika moyo wako. Kwa sababu unapokosa kusamehea mtu, ujue na wewe hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Hautakuwa na nafasi katika ufalme wa Mungu.
Msamaha, msamaha.
Msamaha ndio kitu ambayo itafanya uingie katika mbinguni.
Msamaha, msamaha. Msamaha imebeba mambo mengi sana.
Mengi sana.
Msamaha.
Msamaha imebeba mambo mengi sana.
Msamaha. Nani anataka naombe msamaha? Nani huyu anataka naombe msamaha?
Mtu ambaye anatakikana aombe msamaha.
Msamaha, mchungaji, tumekosana na wewe.
Amen.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, uko tu pale sasa unaendelea kutufuatilia tu, labda ndio unajiunga tu nasi kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika tu jina Dr.
Dr.
LJ Media, na utakuwa unatufuatilia tu vile liko kwa screen.
Amen.
Hata ukitazama tu kwa screen limeandikwa tu subscribe to Dr. LJ Media to get many more. Kuna mambo mengi ambayo watumishi wa Mungu wameweza tu kuwa wakikuletea, wakiwaletea tu ukiwa pale nyumbani na unaendelea tu kuyapata kupitia simu yako tu. Hata kumbuka pia wengine walikuwa wanauliza kama wanaweza download. Unaweza download tu, huo unaona pole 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 pole, labda wakati umetulia tu kwa nyumba pale, unaweza tazama mambo haya pole pole tu na utakuwa unabarikiwa tu kwa mambo kama haya.
Amen.
Labda wewe umekosana, niko tu na matumaini ya kwamba labda wewe ulikosana na mtu, unasema ai, haya mambo ambayo hawa jamaa wanaongea hawaelewi, hawaelewi uzito, hawaelewi uzito wa kusamehe, hawaelewi, hawajaipitia.
Amen. Oh Jesus.
Mchungaji, lakini wewe umaipitia hii kitu nasema kweli mchungaji?
Tumepitia.
Mchungaji, wewe sema wewe mwenyewe.
Nataka kusema hivi.
Umaipitia ukasamehe mtu akakosea ukamsamehe?
Nataka kusema hivi.
Unaona kama sisi ambaye watu wenye tuko kwa ndoa, si ndio? Kuna mambo mengine na changamoto zinakujaga kwa ndoa. Na lazima itabidi usamehe mke wako. Kwa sababu labda unaweza toka kwa kazi ukute labda mke ako na mamoods zake, hajafurahia. Unaona vile anakaa leo, yani sio mtu wako na furaha, sio kawaida yake. So zile vitu inatakikana uvumilie na umsamehe. Kwa hivyo kuna changamoto mingi.
Unaitisha mke niletee viatu hapa, nakwambia huna mikono.
Hauna mkono, ama unasikia mtoto yako ndio anaambia ndaletea baba yako viatu huko.
Umsamehe.
Na mtoto hata labda ajui penye ziko. Unasikia mtoto ameingia bedroom anauliza, "Mami, ziko wapi sizioni?" Anaambia hujui penye zinakuwa hapo chini ya kitanda.
Papa anakasirika na konga mesa hapo.
Baba usikasirike, usigonge mesa.
Umsamehe tu.
So kuna mambo mengine inabidi unavumilia, inabidi uvumilie.
Mchungaji, mambo mengine unasema hapo msamehe tu. Uamuki na kofi.
Nakwambia hii mikono yetu wakati unaokoka, hii mikono inaokokaga.
Mikono mpaka inaokoka.
Mikono inaokoka. Wacha nikwambie, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu.
Aha.
Na kuna vitu zingine mimi hata sasa tangu nilipookoka, ninapoenda labda kumpiga mke wangu kofi, iko roho inaniambiaga kumbuka umeokoka.
Aha. Mwingine alikuwa ananiambia ati kumbuka unataka kupiga malaika wa Mungu.
Kumbuka umeokoka. Hiyo sio malaika wa Mungu.
Si malaika wa Mungu.
Hiyo sio malaika wa Mungu. Watu waache kufanya vitu zingine, kutaka kuchanganya mambo ya Mungu na mambo ambaye hayuko. Huwezi sema sasa ati nitapiga huyu malaika kofi. Hiyo ni mke wako. Huyo ni mke wako. Amen. Huyo ni mke wako.
Ati usema tunapika malaika kofi. Huyo ni mke wako.
Huyo ni mke wako. Kwa sababu malaika hatuwaoni. Na malaika huwa anaweza kuja hata na mfano wa mtu.
Aha, aha.
Si Mariamu alitokeo ni malaika.
Aha, aha.
Na kuna watu hata sasa wanatokeago tu ni malaika. Na malaika si lazima umuone. Anaweza kuja na njia tofauti sana.
Njia tofauti, njia tofauti.
Njia tofauti sana. Hata kuna siku moja kuna dada moja alitamani sana kuona Mungu. Na alikuwa ameokoka, ile tunasemaga ameokoka kabisa. Na iko jambo alikuwa naomba Mungu sana, ati ningependa kwa sababu we Mungu nimeokoka, nikuje nikuone siku moja. Na siku moja kulingana na vile alikuwa muombezi na Mungu alikuwa anamtumia, na kulingana na maombi yake, siku moja Mungu akamuongelesha akamwambia, hii wiki nitakutembelea siku ya Ijumaa.
Mungu.
Mungu akamuongelesha na sauti. Tunajua kuna watu wanasikia sauti ya Mungu.
Aha.
Nakwambia Mungu wetu ni yako tofauti na ni mwenye rehema mingi. Kuna watu wanajua sauti ya Mungu. Samueli alisikia sauti ya Mungu na alifahamu. Kuna Mungu hata sahi anaongeleshaga watu. Kuna mtu sahi wa kilala anasikiaga sauti ya Mungu, anaambiwa fanya hivi, fanya hivi, enda kanisa fulani ongea hivi, enda kanisa fulani pelekea hii neno Isaia fulani, Mathayo fulani, enda wasomee hiyo neno.
Ikimwambia maneno.
Kwa hivyo hata sahi Mungu anafanya kazi na watu wake.
Aha.
So huyo mama alikuwa anaomba sana na akasema nataka nimuone Mungu. Na Mungu akamwambia siku fulani ya Ijumaa kwa hivyo utajidi uwe, si mtu akikwambia atakuja, si utaenda kujitayarisha.
Nitakuja. Unajitayarisha.
Ule mama akaenda akajitayarisha, akatengeneza nyumbani, akafagia, akatengeneza, akapiga chakula.
Kwanza Mungu Yeah.
Akakaa sasa amegoja Mungu. Akakaa saa 6 ikafika, saa 5 ikaanza, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, ai Mungu akuji. Kufika karibu saa 7:30 hivi kukakuja mtu tu kama chokora hivi, hawa wazimu wazimu. Akaingia. Vile aliingia akaona, ai, na huyu mtu ni mgeni hapa, amekujaje hapa? Akamkaribisha kwa sababu yeye ni mwokovu. Akamkaribisha. Alikuwa amepiga chakula, akaona kwa sababu Mungu alisema anakuja, siwezi patia huyu mtu hii chakula yote. Wacha nimpatie kidogo, hiyo ingine nibakishie Mungu. Kwa hivyo akachota tu chakula kidogo akampatia.
Huyu mama alikuwa ameokoka.
Huyo mama alikuwa ameokoka. Ni kama yule mama aliambiwa ni mtumishi wa Mungu Elisha nipatie hiyo mkate. Na ndio ya kwanza anapiga.
Akapea huyu mtu chakula.
Akampatia tu chakula kidogo, akumpatia yote. Wakapiga story, wakapiga story, huyo mama akasema mimi nimeenda. Wakawachana hivyo, yule mama akaenda. Mama mchafu mchafu tu.
Oh, alikuwa tu tena mama.
Ni mama mchafu mchafu tu hivi. Akakaa akakaa amengoja Mungu, akakaa. Kufika kitu saa 9 kakuja tena mwanaume sasa.
Huyu mwanaume naye ni kama mtu ambaye hana akili timamu, ni kama wazimu. Akaingia kwake, anamwambia mambo, si unajua mambo tu ya watu wenye wana vichwa vizuri.
Aha.
Mambo mingi, mambo mingi. Ule mama akakumbuka, na huyu mtu si yako na njaa, wacha nimletee nini? Chakula. Ile chakula akaenda akachukua, akaona sasa hii chakula tena nikipatia huyu mtu sitaisha. Lakini Roho wa Mungu akamwambia we mpatie nini? Chakula. Kwa hivyo akaenda akachota ile chakula akaletea ule mwenda wazimu, akampatia ile chakula. Wakati ule mwenda wazimu alikula ile chakula na akamaliza na akaenda. Wakati alienda akagoja sasa Mungu, hamuoni Mungu. Na yule mama kwa sababu hakumuona Mungu akaenda. Wakati masaa ilienda sana ikafika paka ni jioni, akaenda kulala. Roho wa Mungu akamuongelesha, sauti ya Mungu ikamuongelesha, ikamwambia wewe leo nilikuja kwako. Akauliza Mungu, ulikujaje kwangu? Akaambia mimi nilikuja nikakutembelea na nikaona wewe ni mwaminifu. Si unaona yule dada mwenye alikuja wa kwanza ilikuwa ni mimi. Huyo dada alishangaa. Mwenye nilipatia chakula, huyo alikuwa ni mimi. Na huyo mwingine wa pili ilikuwa bado ni mimi. Kwa hivyo ule dada kwa sababu ya yani alikuwa na moyo mzuri, hakuwa mtu ya kuropoka mambo. Alipatana na Mungu na hiyo njia, na Mungu alimbariki sana. Kwa nini? Kwa sababu angefukuza ule mtu, si baraka zake zingeenda. Kwa hivyo Mungu wetu anakuja na njia mingi. Wewe usipokuwa mtu ya msamaha, kwa mfano huyo dada angechukulia wale watu ni kama tu watu ya kawaida wamekuja kwake kwa sababu ako na chakula ama kwa sababu amegoja mgeni, achukulie lile jambo na uzito katika moyo wake, Mungu angemtembelea. Kwa hivyo Mungu anatembelea watu na njia mingi ambazo wewe huwezi jua. Na mambo ya msamaha, msamaha unalemea watu. Na mimi nataka kusema hivi, kama kuko na jambo ambalo Mungu anapima nalo mtu ni msamaha. Wakati unakwazwa ni mke wako, wakati unakwazwa ni jirani yako, unatakikana umsamehe. Kwa sababu tusipowasamehea wale watu, hata mimi nikiomba namna gani, hata mimi nikifanya kazi ya kanisa namna gani, na nimebeba watu katika moyo wangu, naye Baba wetu wa mbinguni hawezi tusamehea. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mchungaji, tuseme kwa mfano, mimi umenikosea.
Amen.
Kwa vile tunaona huyu mwana, umetuambia historia ya mwana mpotevu.
Mwana mpotevu
Huyu mwana mpotevu alikosea baba yake, akachukua mali akaenda akaponda akamaliza.
alimkosea sana, akamaliza yote,
Ndio huyu akajirudia
mwenyewe.
kwa kusema mimi ninaenda ninarudi kwa baba yangu, na hata nikawe tu mfanyakazi.
Amen. Narudi basi hata liwalo mfanyakazi wake.
Kwa hivyo ule ambaye alienda akakosa ni kijana ndiye alienda akakosa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mtu mwenye inatakana aombe msamaha, inatakana mpaka ajirudie kwanza.
Basi, basi.
Ama namna gani mchungaji?
We jirudie.
Mpaka mtu ajirudie kwanza.
Ujirudie kwanza. Nataka kutoa mfano mzuri. Stefano wakati alipigwa ni watu na mawe, na huwa najihurumia sana. Stefano wakati alipigwa ni watu na mawe kwa sababu ya kueneza injili ya Mungu, ya Yesu, alipigwa na mawe ni watu.
Yeah. Huh?
Na lile jambo aliambia Mungu, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo.
Watendalo.
Kwa nini huyo mtu aliambia Mungu wasamehe? Kwa sababu yeye alijua mambo ya msamaha ni nini. Alijua msamaha una uzito katika moyo wa mwanadamu aina gani. Yesu mwenyewe aliposulubiwa pale msalabani, alisema nini? Wasamehe Baba kwa sababu hawajui tendo watendalo.
Yaani Yesu anachapwa viboko na watu mpaka wanamuweka kwa msalaba pale, lakini anasema Papa, wasamee kwa sababu hawajui.
Anachapwa viboko, anadhihakiwa, anatemewa mate. Wasamehe kwa sababu hawajui kile wanachotenda.
Unasema Stefano anapigwa na mawe.
Stefano anapigwa ni mawe.
Ha?
Stefano anapigwa ni watu na mawe. Na anaomba Mungu. Na wakati aliangalia juu akaona kiti cha enzi, akaona mbingu zimefunguka. Akaambia Mungu wasamehe kwa sababu hawajui lile wanalotenda. Tutapata wapi Stefano siku ya leo?
Kwa hivyo mchungaji, unasema wakati mtu umekosea mwenzako, inatakana mpaka kuwepo na mtu mmoja ambaye atajirudia.
Lazima.
Wakati amejirudia.
Amen.
Naye sasa mtu akuja kuomba msamaha, ni vizuri na wewe pia ukubali.
Amen. Ukubali, ukubali.
Kwa vile huyu baba kama angekataa, angekataa,
Na alikuwa na right. Alikuwa na right, alikuwa na right.
huyu kijana angekuwa na lake kweli.
Angekuwa na lake.
Kama angekuwa tu ni mtu wa kawaida, ni huyu baba alikuwa ameokoka.
Huyo baba inaonekana alikuwa ameokoka.
Eh?
Alikuwa ameokoka.
Na alikuwa anajua maneno ya msamaha.
Na alikuwa amejua kijana yake vizuri sana.
Eh?
Hata labda alikuwa anaomba sana kijana arudi nyumbani.
Unasikia hata hiyo msamaha, hata ule ndugu yake akakasirika sana.
Ndugu yake wakati alipofuata zile sherehe zinafanywa nyumbani, anasikia vigeregere, anauliza nini?
Ni nini hapa?
Anaambia ndugu yako alirudi.
Ni nini hapa?
Ndugu yangu mwenye alipewa mali zake.
Hapa ni nini mnayafanya? Eh?
Ndugu yangu ambaye alipewa mali zake na akaenda ndio anafanya hiyo sherehe.
Ni nini inafanyika hapa? Eh?
Kwa hivyo msamaha.
Pia unaona sasa kama huyu baba pia angesikiza mashauri ya ndugu ya huyu mwingine mwenye alibaki, labda angesikiza maoni ya watu.
Angesamehea, angesamehea, angesamehea.
Pia tunaona mchungaji, tunaweza kujifunza labda pia nikiongezea tu ya kwamba labda pia hii msamaha inatakana wewe mwenyewe uamue wewe mwenyewe, ujue uhusiano wako na Mungu, uombe Mungu aweze kuelekeza.
Amua na moyo wako. Wewe mwenyewe. Amen. Amen.
Ndipo ukaweza, kwa vile saa ingine unaweza uliza rafiki, unaonaje nikisamehe huyu Pastor Njoro?
Sasa kwanza kama sasa ukitaka kujitupa kwa watu na usiwe mtu wa msamaha, anza kuuliza watu ama nisamehee fulani. Sasa hapo utakuwa umeanguka mtihani.
Eh?
We mwenyewe jirudie katika moyo wako.
Eh?
We mwenyewe jirudie katika moyo.
Unasema ukiuliza mtu
Hapana, enda kuuliza watu ama nisamehee mtu fulani. Unajua kuna watu wachochezi sana. Kwa mfano labda ni mtu alikuwa labda hata amekuibia kitu yako na umemshika red handed. Na unajua sasa watu wengine watakwambia ungemkatakata, ungemchoma.
Kuna wakati mchungaji, kuna wakati mchungaji ulituambia hapa ya kwamba mlikuwa mmeipa baiskeli ya mama fulani.
Amen. Amen. Amen.
Mchungaji, unajua mimi huwa sisahau hii maneno. Unakumbuka maneno kasahau hii maneno.
Nakumbuka hiyo kisa sana.
Eh? Eh?
Nakumbuka na huyo mama, Mungu ambariki sana.
Imagine.
Huyo mama alikuwa Muislamu nakumbuka.
Imagine. Eh.
Na Mungu kama ako uhai, Mungu ambariki na akae na huyo moyo wa kusamehea. Juu ingekuwa tu ni wamama wengine, sisi tungeozea jela. Lakini yule mama kwa sababu ya kuibia baskeli yake, alituangalia hivi akatuambia, vijana, nyinyi mnaona ni kama na unajua moyo wa mzazi kweli una rehema mingi.
Yani aliona, alifeel. Imagine, imagine.
Alituangalia hivi akasema, nyinyi kama tu ile watoto yangu. Kwa hivyo tu ninaomba askari muachilie hii watoto. Na hakuna kuachiliwa bure ndugu yangu. Hakuna kuachiliwa.
Huyu mama alikuwa na moyo.
Alikuwa na moyo.
Huyu mama alikuwa ameokoka pia.
Mungu ambariki. Huyo mama alikuwa ameokoka.
Huyu alikuwa ameokoka.
Au hiyo alikuwa ameokoka.
Anajua maana. Kwa hivyo msamaha paka
Alijua hawa watoto wakienda tena wafungwe.
Hiyo sasa hata si msamaha hata kwa Unajua mchungaji, sisi kitu yenye tunataka ya kwamba wakati umenikosea, nikikupeleka kama ni kwa serikali, nataka nione umefungwa.
Hiyo si msamaha. Hiyo si msamaha. Amen. Amen.
Ndio sasa
Sasa hiyo ndio raha ya watu wengine.
nifurahie, niridhike.
Ufurahie sana, aende aumie huko kwa jela.
Unasema hiyo si msamaha?
Hiyo si msamaha. Si unaona Yusufu? Yusufu alipouzwa ni ndugu zake. Nadhania wale watu walikuwa na msamaha.
Hawakuwa na msamaha.
Hawakuwa na msamaha, hawakuwa na huruma.
Wangekuwa na msamaha, wangesema.
Wangekuwa na msamaha wangesema, lakini mmoja Benjamin ndio alikuwa na msamaha. Kwa sababu alikuwa ni ndugu yake, wametoka tumbo moja na ndio kalikuwa last born. Akasema, lakini wacheni tumtupe tu kwa shimo ya yenye iko mahali fulani yenye tuliona, ili damu yake isiturudie. Kwa hivyo alikuwa anamhurumia.
Aha.
Yaani unajua watu wengi wakiwa upande ya mtu na wewe ndio unamuunga mkono, unaogopa. Unaogopa juu sasa unaweza semekana wewe ndio hutaki tumuue.
Unaona kirende, watu wamejazana hapo, watu wamejazana. Unakuta anachapa mwizi alafu wewe uingilia ati wacha tumsamee
Ati useme msikuse huyu. Wewe utapigwa.
Misamaha kama hiyo nayo inafanywa.
So
Msamaha ni ngumu mchungaji, msamaha ni ngumu.
msamaha ni ngumu na ni mwepesi kama umeokoka kiukweli. So alimuonea,
Oh, unaonanga watu wengine wakipiga mtu, mwacha, msimuue, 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 yani wako na kale ka huruma, msimuue.
wako na huruma.
Amepata discipline, amepata discipline.
Wako na huruma na wengi sana wanakuwa.
Na wanamwambia umeona wewe.
Lakini wengi ni wamama, sio wanaume. Wanaume utasikia wakisema tafuta tairi za hii.
Sisi pia tuko na huruma mchungaji.
Leta tairi. Sio wengi, ni wachache sana.
Labda unakuwa umesumbua naye sana.
Na kusema hivi, wanaume sio wengi wanakuwa na ule moyo wa kusamehe.
Labda yeye umesumbua, labda yeye umesumbua kijiji sana mpaka watu wanasema heri. Heri huyu akuwe mbolea.
Bwana tusaidie sana.
Msamaha, msamaha, msamaha.
Msamaha Msamaha, ukitaka kujua watu wana, ukitaka kujua.
Wewe ulihisi mchungaji, kidogo mchungaji.
Amen.
Wewe ulisikia aje wakati ulisikia mama huyu sasa amesema hao vijana nimewasamehe, muachilie, polisi waachilie hao vijana waende?
Mimi nilisikia, unasikiaga ni kama umebeba mzigo.
Eh?
Wakati umebeba mzigo mzito, wakati umeweka chini, ndio unasikia sasa. Hivyo ndio nilisikia moyoni mwangu, kwa sababu sasa nijua tu mama akiongea tu aseme funga hii vijana.
Mchungaji, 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 kuna mtu mwingine tumeongea naye pia maneno ya msamaha, na akaniambia kwamba yeye alikuwa na deni la mchungaji,
Tungefungwa. Deni ya mchungaji.
deni ya mchungaji shilingi 10,000.
Ameomba mchungaji,
Lakini sasa hii pesa kurudishia mchungaji haikuwa rahisi.
haikuwa rahisi.
Anatafuta nang'ang'ana hapati, anatafuta nang'ang'ana hapati.
Apati.
Haya, sasa mchungaji akijaribu kumuuliza hapati hii pesa.
Apati.
Mchungaji akaona, mi naona vile hali iko yenyewe, hii pesa hata huwezi pata. Lakini kilioko hiyo deni sasa, kaa hiyo deni hakuna tena.
Hakuna tena.
Wewe kaa ukwe huru, hiyo deni haiko tena.
Haiko tena.
Kwa kuongeza anasema ya kwamba mchungaji akatafuta tena pesa ingine akampea, akamwambia hii unaweza nunulia chakula, na hata akampea na chakula.
Huyo mchungaji.
Sasa huyu mtu wakati tulikuwa tunaongea naye aliniambia wakati umesamehewa deni ni msiko mzito sana unakuwa umepepeshwa.
Amen.
Vile wewe unaniambia huyo mama ulisikia.
Nilisikia ni kama nilikuwa nimebeba mzigo nimeweka chini.
Huyu anasema msiko ambaye alipepeshwa sasa na mchungaji ilishinda ile deni yenye ilitakana apeane, kwa sababu alijiuliza nani anaweza fanya haya?
Ulikuwa mzigo.
Mtu anakudai, anarudi anakwambia kulingana vile hali iko, ninaona yenyewe haujiwezi hii maneno, hata nikikudai hautaweza kulipa.
Haujiwezi. Amen.
Hata chukua hii chakula uende ukakule, upelekea watoto.
Pelekea uende ukakule. Amen.
Hiyo mchungaji ni msamaha ama ni nini? Hii ni msamaha, hii ni msamaha ama ni nini?
Huyo ni msamaha, ni msamaha.
Ama hii ni kutupa deni?
Si kutupa deni. Hiyo ni msamaha. Unajua, acha nikuambie. Ukiwa umeokoka, na mimi naambiaga hivi watu.
Wakati huyu baba alikubalia kijana yake kurudi kwa boma.
Amen.
Huyu kijana unajua alionaje?
Aliona aibu. Aliona aibu kwa sababu akijua aliitisha mali yake yote na vile alifanyia na aliitisha kwa fujo sana.
Na labda alikuwa anaitisha kwa fujo, anashika panga,
Anaambia baba, nitakung'oa hiyo ndevu yako. Hiyo kipara yako.
nitakunyoa bila maji.
Hiyo kipara yako nitaiteremsha. Mzazi kisikia hivyo anaingisha njeve mbaya sana. Akaona wacha nikupatie.
Sasa huyo mtu tena unarudi, anakwambia karibu mwanangu.
Amen. Na hivyo ndio Wakristo walivyo.
Hiyo story inakuanga mzuri sana, ati baba akakimbia mbio, akaona akaleta, leteni mavazi.
Akakimbia kumlaki. Mfarishi akatoa pete yake akamvika.
Akavalisha, akakaribisha, karibisha huyo mwana nyumbani.
Su msamaha, msamaha.
Msamaha. Msamaha wakati unasamehe mtu.
Msame. Na wacha nikuambie hivi mwana wa Enoch.
Usione kama wewe unapata hasara. Unajua wengine wanafikirianga nikikusamehe sasa umenishinda, ni hasara sasa.
Wacha uonekane we ni mjinga, samehea mtu uonekane ni mjinga. Na nataka kusema hivi. Kuna watu wengine nao anaweza kukusamehea na hajakusamehea na moyo wake wote. Huyu mtu anaweza sema na midomo, lakini ile vitu atakuwa labda anakufanyisha ni kama ako na kisasi. Unaelewa?
Yaani anakusamehe tu kwa maneno.
Naweza sema kwa kama yule huyo pastor mwenye umesema vile alisamehea huyo mtu aliyekuwa na shilingi 10,000 yake. Naweza sikia mtu amekwambia nimekusamehea, alafu mkikaa kidogo anakuambia na nilikuwa na kazi siku fulani, si utakuja unisaidie. Unaenda katika ile kazi na labda ni kazi ya mjengo wako naye, unaambia utakuwa mtu ya mkono. Unapambana na ile kazi. Ukifika jioni unadhania utapewa kitu, anakuambia ni asante sana. Huyu mtu sasa anaanza kukutumia na njia nyingine, ni kama ile pesa yake yako na uchungu.
Hiyo ni tofauti na msamaha.
Sasa anaanza kukutumia na njia nyingine, na njia zingine.
Hiyo ni tofauti na msamaha.
Kama umesamehea mtu na umuite katika kazi, mpatie mshahara.
Lakini huyu mchungaji mwenye nimekwambia, huyu anasema huyo mchungaji alikuwa na roho safi.
Amen. Ndio alikuwa na roho safi.
Safi kabisa.
Mimi nimetoa mfano mwingine.
Umesema
Kuna watu wengine anaweza kusamehe, lakini katika moyo wake hajakusamehe, amekuwekea mahali mtego tena.
si ati amekusamehe, amekuwekea wanted.
Kama Kama vile nilikuambia wakati mwingine, kuna mama mungeenda kwake tukiwa watoto wadogo na labda ako na tuumbwa tuzuri tuzuri, na mmeona sasa tumefika mahali unaweza omba uende ukalishe nyumbani. Huyo mama mungeenda mumuombe uto tuumbwa, nakuambia ndugu yangu, atakwambia si anajua labda kesho ndio ako na mahali analima, anakwambia fanyeni hivi, juu mama yake naona inaweza wauma, mkuje kesho ndio mwenye anashikaga hii umbwa aishike ndio awape.
Awape. Aha.
Si mnaenda mkifurahi sana.
Vizuri sana, vizuri sana.
Kwanza sasa unasema kale kablaki ndio nitachukua, kale kama doa doa ndio kangu.
Vizuri sana. Mi nitachukua kama toa toa.
My friend, kesho mkikuja, kesho mkikuja mnaambiwa kabla ya kuje nilikuwa na mahali ninalima pale, tuende tulimalimage kidogo.
Nitakaita chui. Mnalima.
My friend, mtalima mpaka saa 9, mpaka saa 9 ndio mpewe wako kwa umbwa.
Hiyo sasa si kupewa.
Hiyo sasa huyu mtu atakupatia hiyo kitu na moyo mzuri, sio ni kazi umefanya.
Wale wenye wanafanya hivyo wanakosa sana.
Mungu atusaidie sana.
Mimi nilime mpaka saa 9 unipe umbwa.
Umefanyishwa kazi na hataki kuona ukicheza na kazi, unafanyishwa kazi ulime mpaka hiyo masaa. Kwa hivyo nataka kusema hivi, msamaha ni kitu cha maana, na kama wewe ambaye unatufuatilia hujasamehea mwenzako, msamehe kama Stefano.
Lakini mchungaji, kunayo mipangilio yoyote ya mtu kuanzisha msamaha? Kuna mpangilio ama unaweza amka tu na kusema nimesamehe Pastor Njoro? Ama vile tulikuwa tunajaribu kusema ati mpaka uchirudie kwanza, kwa vile kuna mambo ndio huyu mtoto aenda aombe msamaha.
Nimesema hivi, Yes.
Hakuamka tu, hakuwa na pesa, hakusema tu ati leo ninaenda kuomba.
Hakuamka hivyo.
Kuna mambo ambayo mpaka mtu anapitia kwanza.
Bas, bas.
Kuna ile changamoto ambayo huyu kijana alikuwa anapitia, akafika mahali sasa anakula chakula na nguruwe, yani kuna mateso fulani, kuna mateso fulani labda, kuna mateso fulani unapitia.
Amen. Kuna mateso.
Angalia haya mateso inakuwa namna gani.
Amen.
Ilifika wakati huyu kijana akasema hii mateso heri mateso ya nyumbani.
Heri nirudi. Heri mateso ya nyumbani kuliko ile napata hapa.
Kwa hivyo kuna mambo fulani la mpaka mtu apitie kwanza.
Na mimi nataka kusema hivi Bwana Eno, kuna watu wanaishi maisha ya shida na tabu, na si kitu ingine, ni kwenda tu kuambia hata labda mzazi, nisamehe, nilikukosea.
Nisamehe, nilikukosea, nilikukosea.
Kuna wasichana walitoka nyumbani na wakaambia mama yao, mimi ninaenda kuolewa na ninaenda kianguvu. Kuna kijana alitoka nyumbani akaenda mjini, na alitoka nyumbani kwao kama mapatano yake na baba yake si mazuri.
Alipitia dirisha
Wewe ukakuja mjini ukaanza kuishi maisha mazuri, Lakini pesa ambayo uko naye haikaagi mkononi mwako. Wewe unapata pesa, lakini ile pesa ni kama ukiweka kwa mfuko imetopoka.
Inashikwa na spark,
Ukiweka kwa mfuko ni kama umetupa baharini. Hiyo pesa unapata pesa hata ni 10,000, lakini ukiulizwa ni nini ulifanyia ile pesa, hakuna.
Oh, umeingisha kwa mfuko yenye imetopoka. Hakuna.
Unapata 20,000, 30,000, ukipata pesa hakuna kitu umefanya, kwa sababu ulitoka nyumbani na fujo.
Msamaha. Msamaha. Msamaha.
Kwa hivyo rudi nyumbani, enda ambia mama, na usiende mikono mitupu.
Msamaha. Msamaha.
Wakati unataka msamaha kwa mzazi ama mtu mkubwa kuliko wewe, tafuta kitu, nunua, enda naye. Tafuta kitu, hata kama ni nyumbani, unajua ulikosana na mzazi wako ukakuja town, na unaona siku hizi maisha yako hayaendi vizuri. Pesa unashika lakini haikai kwa mkono, kwa sababu ulitoka nyumbani kwenyu na fujo.
Msamaha. Na fujo.
Mwingine anaishi kwa ndoa na alitoka nyumbani, we ni msichana ulitoka nyumbani na fujo, ukakuja ukolewa hapa mjini, utakagi hata kijana ajue kwenyu, kwa sababu najua kwenyu ulitoka.
Utaki hata kuambia mama ninaendelea hivi.
Hata simu mpigiagi.
Piga simu mama atakuomba.
So wewe ambaye unajua ulitoka kwenyu na fujo, ulitoka kwenyu haumuku na mapatano mazuri na ni kama sasa huyo mwana mpotevu.
We ni kama tu huyu mwana mpotevu.
Fanya hivi na kushauri, tafuta pesa, nunua vitu, fanya shopping mzuri, pelekea mzazi.
Rudi, rudi.
Urudi nyumbani wakati utapata nafasi mzuri na baba yako na mama yako, mwambie nimekuja, nataka unisamehe kwa sababu nilifanya hivi na hivi na hivi.
Rudi kama mwana mpotevu. Kama mwana mpotevu. Utakuwa mjinga. Utakuwa mpumbavu, utakuwa mjinga, wewe ni mwerevu sana sana, hata kwanza utakuwa hata wazazi wako watashangaa sana.
Utakuwa mpumbavu. Sana. Sana. Amen.
Hata wakumbuki, na unajua nao hata wakumbuki haya maneno.
Mzazi, wacha nikwambie, kama ulitoka na fujo, hiyo ni kitu asahaungu.
Asau.
Mzazi awezi hata sasa wewe nakwambia mwana wa Enoch, mtangazaji, Mtoto ambaye uko na yeye saa hii wakikuwa labda ni watoto wakubwa na atoke nyumbani na fujo kama huyo mwana mpotevu, hata akienda uwezi sahau.
Na hata hutafurahia, hutafurahia.
Utakaaga tu na utafurahia, utakaaga tu unakumbuka tu nasema na Njeri vile alitoka hapa sikufurahi.
Sikufurahi.
Unajua mzazi akisema hivi akiwa kwake, hiyo mambo inakufuatilia wewe, hata hiyo ndoa yako huwezi kaa na raha.
Sikufurahi. Sikufurahi.
Ndio unapata hata wasichana wengine waolewi, anaenda na huyu kijana wakikaa miezi 2 anafukuzwa, anaenda tena anapata na mwingine tena anafukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu ulitoka nyumbani kama hujafanya mapatano mazuri na nini na baba yako ama mama yako. Hata kama mama yako ulipata ana bwana, huyo ndio bwana na mama yako.
Usimdharau, usimdharau.
Wakati unataka fanya kitu, enda kwake mwambie.
Usimdharau.
Hata kama ni nyumbani unataka kutoka uende mjini ama kutafuta kazi, ambia mama, mahali nimefika, nataka niende mjini kutafuta kazi. Kwa hivyo naomba baraka, ninapoenda nipatane na mazuri.
Vizuri sana.
Amen.
Hiyo ni vizuri.
Amen.
Msamaha uko na mpangilio yake.
Msamaha uko na unajua Wewe mwenyewe jirudie.
Kwanza mtu ajirudie. Jirudie kwanza.
Kama vile mwana mpotevu alivyojirudia.
Na unajua huyu mwana mpotevu kama angeuliza hata marafiki zake wale wenye alikuwa anaponda nao raha, wangemwambia kwanza nyumbani utauawa.
Basi. Huko ukirudi sasa unadhania watakukubali. Si ulipatiwe kwanza, naambiwa si ulipatiwe mali yako yote.
Unarudi kufanya nini?
Sasa huko huna chochote. Huko hakuna kitu yako.
Wewe unarudi kufanya nini?
Wewe kaa hapa mjini sasa, wewe lisha manguruwe tu.
Kwanza hata wangemwambia heri sisi tukupea hata kazi ya kufakianga hapa.
Kufagiaga hapa.
Kwa hivyo uamuzi, maneno ya msamaha ujirudie wewe mwenyewe.
Kaa chini.
Mwingine akasema tu uite mkutano yako wewe mwenyewe.
Jiite kamkutano na moyo wako. Wakati umelala ama uende mahali kwa kichaka, jiite kamkutano na moyo wako, jiulize.
Kuna sehemu zingine kwa hii nchi yetu tunakuanga na sehemu kama ni Nairobi.
Amen.
Kuna mahali pengine no man's land. Unaweza iita kama mkutano pale.
Enda hapo tu, jiite kamkutano.
Fanya mkutano yako kama ni ya 3 hours, 4 hours.
Amen. Amen. Ujiulize, mbona tulikosana na Pastor Njoro? Mbona tulikosana na mwana yenu?
Mbona?
Ni nini? Ni shetani mgani huyo aliingilia?
Na unakuta mtu mwingine ako na talent.
Na ukijichunguza utajikuta hata labda mimi ndio nilikuwa na ile makosa.
Kuna mtu mwingine ako na talent ya kukosana na watu.
Amen. Sio talent. Nasemaga hivi.
Si talent.
Kuna kitu tunaita taa, ndio nilikuwa nakuambia. Wewe kama ulitoka kwenye nyumbani kama hujaelewana na wazazi, hata ukikuja hapa mjini utakuwa tu mkorofi.
Unakuta hakuna mtu unaelewana naye.
Hakuna mtu mtaelewana naye.
Kidogo
Kidogo umechapa, umetolewa meno.
Hata unakosana na landlord.
Mahali unaenda Hao ndio unapataka wanahama usiku na mikokoteni.
Unakosana hata ukipanda gari. Unasikia mtu anasema ati umeingia kwa gari hata hataki kulipa gari.
Basi analeta fujo kwa gari.
So unakuta nyumbani umekosana na umekosana na kwa gari, penye unafanya kazi.
Basi. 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 Mpaka unashinda huyu mtu hii manuksi yote anatoaga wapi?
Akishuka tu mwenye unaniangalia nini?
Basi.
Una uwezo angalia watu wengine.
Akiitishwa pesa, hataki kulipa. Na akilipa anataka akatiwe. Na ni gari ya wenyewe.
Kwa hivyo msamaha ni kitu ya kuchunguza sana mchungaji.
Chunguza, chunguza, mimi
Si jambo rahisi vile tunasema, si rahisi, si ndio?
Msamaha sio rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi.
Tukubaliane kwanza, msamaha si rahisi.
Si rahisi.
Na msamaha haifanywi na watu wote. Hiyo naye tuelewane kufika hapo.
Tuelewane hiyo, yes.
Si ati tunaongea hivi wewe uanze kwa sababu hiyo msamaha kama utafanya uamuzi kutoka kwa roho yako wewe mwenyewe, hata tuongee mpaka kesho tunafanya kazi bure.
Kwa moyo wako. Amen. Kazi ya bure.
Sisi ni kuambia ya kwamba jirudie wewe mwenyewe.
Amen.
Kama mwana mpotevu.
Amen.
Kama angekosa kujirudia yeye mwenyewe, hangerudi kwa baba yake kuomba msamaha.
Amen.
Na unaona sasa wakati alifikiria ndio anaenda kupata taabu, na kumbe hapo ndio uponyaji wake ulikuwa sasa umefika.
Angerudi. Angerudi. Umefika.
Na tunaona ya kwamba usipojirudia wewe mwenyewe, uulize marafiki zako. Kuna marafiki wengine
Matata ndugu yangu. Wakupotesha.
Atakuuliza we mtu mkubwa hivi, uko na watoto, uko na kwako, uko na nyumba nzuri, uko na gari, unaenda kuomba mama yako msamaha, unaenda kuomba baba yako msamaha.
Unaenda kuomba msamaha. Jesus.
Mtu amezeeka hivi, wewe unaenda kuomba msamaha.
Kuna watu aina ile.
Wewe sasa usipoangalia utakosa, utapoteza kwa sababu ya marafiki.
Kabisa.
Marafiki.
Na mimi nasemaga hivi, angalia sana ile marafiki mko nao. Ukiona rafiki mwenye mko na yeye, hakuna siku anakuambiaga kitu ya kukusaidia, wachana na yeye.
Wachana na yeye.
Wachana na yeye. Kwa sababu Mungu wetu anatuambiaga hakuna kosa ambaye anatuambiaga ati hawezi samehea hiyo.
Mungu wetu anatusamehea makosa mengi sana na ni mwenye huruma mingi sana.
Mm.
Wakati kama saa hii tunahubiri hapa, tunapoongea hii maneno hapa, kuna mtu saa hii ako na mke wa wenyewe kwa nyumba.
Mm. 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 Mm.
Kuna mtu ako na msichana wenyewe katika nyumba yake, vijana.
Mm. Mm.
Na hata watu wakubwa, kuna mtu mkubwa kama mimi, mzee kama mimi, ako na mama wa wenyewe kwa lodging saa hii wakati tunaongea.
Mm. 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 Mm.
Na Mungu anaangalia tu.
Anaangalia.
Anaangalia na anaona tu.
Mm.
Na akiona makosa yake Mungu atamsamehea.
Mwenye unafanya hiyo kitendo, tunasema Mungu atakusamehe wakati utajirudia tu.
Utubu sana. Amen.
Mm.
Mtu alijua kuomba msamaha sana kwa Mungu, anaitwa Daudi.
Mm. Aha.
Daudi wakati alilala na mke wa Uria, na Biblia inasema kila mwaka wafalme walikuwa wanaenda katika vita.
Mm. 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 Mm.
Na huo mwaka Daudi akaona starehe nyumbani.
Mm-hmm.
Na alipokuwa katika ile hali ya kustarehe katika nyumba yake ya ghorofa, kuangalia huko chini akaona mwanamke anaoga.
Mm. Mm.
Alikuwa uchi.
Mm.
Alikuwa na suti ya Mungu.
Mm.
Na unajua wanaume wa maumbo vingine sana, kuona hivi ni kutamani.
Mm. Kutazama. Mm.
Kutazama hivi ametamani.
Mm.
Wakati aliona ule uchi wa mwanamke akioga kwa mtoni.
Mm. Mm.
Na ndio mimi naambiaga hivi wanawake, si vizuri wanawake kwenda kuoga mitoni.
Mm. Mm.
Si vizuri.
Mm.
Hata kama ni huko mashambani si vizuri sana kwenda kuogaga wapi?
Mm. Mm-hmm.
Mtoni, chochote kinaweza happen.
Mm. Akaona.
Daudi alipoona tamaa ikamuingia.
Mm.
Na alikuwa na wake wengi sana Daudi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini vile aliona huyo tamaa ikafanya nini?
Ikaingia.
Akamuita, akaenda akalala naye.
Mm.
Na akakuwa na mimba.
Mm.
Na wakati alipokuwa na mimba, bwana yake alikuwa mjeshi.
Mm. Mm.
Akaita huyo bwana wake ili akuje. Na wakati alikuja wakafanya ni kama kasherehe, akaulizwa vile vita iko, vile mambo hivi hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na yeye akamwambia vile vita ilivyo. Wakakunywa na ikafika ile masaa ya kulala, akaambia Daudi akamwambia ule mzee
Ule mama.
ule mama, nenda kwako.
Mm. Mm.
Akadhani ule mwanajeshi ataenda kwake. Kwa sababu sheria za jeshi ni kali.
Mm. Mm-hmm.
Ule baba akajua siwezi kuenda kulala na mke wangu.
Yeah. Na tuko kwa vita.
Watu wangu wakiwa na tuko kwa vita.
Mm.
So hakuenda kulala. Watu wakaletea tena Daudi ripoti, ule jamaa hakuenda kulala na mke wake.
Mm. Mm. Alienda kwa vita.
Alilala kwa na nini wale wa nini wenye wanaangalia wanachunga.
Mm.
Mabawabu ambao walikuwa wanachunga mlango, walienda wakalala nao hapo kwa mlango wakipiga mastori.
Yaha. Mm. Mm. Watchman.
Kwa hivyo Daudi akanugunika sana, akashindwa sasa nitafanyaje? Kwa hivyo akaandika waraka, akampatia barua, akampatia, akamwambia nenda ukapatie mkubwa wako.
Mm.
Wakati alipeleka ile barua ilikuwa imeandikwa awekwe mahali vita zimechacha sana ili auawe.
Mm. Mm.
Na aliwekwa mahali pale pahali vita ilikuwa imechacha na aliuliwa hapo.
Mm.
Kwa hivyo Daudi wakati aliposikia huyo jamaa aliuliwa, yeye moyo wake ulifurahi, lakini nyumaye alijuta.
Mm. Mm. Mm.
Alienda paka kwa Mungu na Mungu akamtumia Daudi nabii Nathanieli akaenda kwake na akamwambia mambo mazito sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu alikuwa na kondoo, akampatia hadithi kale kamoja kamekuliwa ni nani.
Mm.
So yani mambo kama huwezi jua msamaha, Mungu akurehemu sana ujue msamaha.
Daudi alirudi kuomba Mungu msamaha.
Daudi alikuwa anarudi anapiga magoti. Na ile kitu ilipatia Daudi muda mrefu sana. Na Daudi hakuenda kuuliza watu ama nimsamehe.
Yeah.
Daudi alikaa pembeni peke yake. Na huyo mtoto hapa hata alizaliwa, Daudi akawa na manunguniko mengi katika moyo wake. Mpaka wakati ule mtoto alipokufa, ndio Daudi akaamuka akajivika mavazi akakula na kunywa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo kuna mambo mengine kama usamehe utawekwa mzigo ni Mungu katika moyo wako.
Mm. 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 Mm.
Unapata mtu kama usamehe mwingine, kama wewe ni mtu ya biashara, biashara inafungana.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Hautaki kumsamehea huyo mtu.
Mm.
Labda ni mwajiri wako, mmekorofishana na mtu ya kazi pale.
Mm.
Labda aliuza kitu vile itakikani.
Mm.
Muambie hiyo kitu vile uliuza haiuzangi hivyo.
Mm.
Na kwa sababu labda amekuletea hasara, msamehe.
Mm. Samehe.
Mwambie siku nyingine usiuze hiyo kitu na hiyo bei.
Mm. Yeah.
Msamehe. Lakini wacha kumgombanisha, ama unachukua hiyo kitu sasa unaweka moyoni mwako. Sasa hata mshahara umpatie ile tarehe inatakikana, hadi kwa sababu aliuza spare ile bei ambayo ikutakikana, unaanza kumkata paka mshahara yake.
Haikutakana.
Msamehe kwa sababu hii dunia hakuna mtu mwenye akosagi.
Mm.
Sisi wote ni wakosaji.
Msamaha.
Wewe samehe huyo mtu na umsamehe kia ukweli, si kusamehea na yeye na unamfanyisha kazi zingine hadi sasa ndio ujilipishe.
Msamaha, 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 msamaha. Na usitangazie watu nimemsamehe, nilimsamehe, nilimsamehe.
Ah, basi tena hiyo kitu, ndugu Enoch mtangazaji, umenikumbusha kitu.
Huyo nilimsamehe. Ya. Ya. Nilimsamehe huyo.
Msamaha nao si wa kutangazia watu. Kama tumekosana na wewe na nimekusamehea, nimekuja kwako na nimekuambia ndugu Enoch, kwa sababu nilikufanyia hivi na hivi, nimekusamehea ama nataka unisamehee.
Ya.
Tukishasameheana yale mambo yaishie wapi?
Hapo.
Si kuenda kutangazia tena watu kwa ati unajua tuku fulani, oh, tulifanyana hivi, kaliniomba msamaha, ako kama mtu nikajinga, si nilimwambia hata atakuja atakuja tu kuniinamia hapa.
Hapo. Hapo. Kaliniomba msamaha. Atakuja, alikuja, alikuja.
Eh?
Aliniomba.
Wache uonekane we ni mjinga.
Aliniomba msamaha.
Yusufu aliambia ndugu zake, niliota kama mnaniinamia. Na ilitimia tu. Ilitimia tu. Ilitimia, walienda kumuomba paka msamaha. Ilienda wakaambia ndugu yake, tumekuja kukuomba msamaha kwa sababu tulikuuza.
Ya, waliomba msamaha.
Akaambia hapana. Hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu.
Waliomba msamaha.
Waliomba msamaha. Na wakati ndugu yao alikuwa anaambia vile ile ndoto yake, walikuwa naona huyu ni mtu mjinga sana na iwezekani.
Waliomba msamaha. Waliomba msamaha. Mchungaji, umenikumbusha vizuri sana.
Lakini nyumaye walienda wakamuomba msamaha.
Vizuri sana.
Kwa hivyo msamaha ni wa mtu wa Mungu. Hata kama hujaokoka, samehea watu wengine ambaye wamekukosea.
Hata kufanya practice.
Amen. Kwa sababu kuna mtu leo alihubiri na alinijenga sana.
Aha.
Akasema hivi, kuna mtu alikaa na tajiri yake na alikuwa ni mfanyakazi wa mfalme. Na yule mfalme alikuwa amefuga nini tuseme simba. Zilikuwa zinalishwa kama zenye zilitupiwa Danieli. Zile simba zilikuwa ukifanya makosa unapelekwa unatupwa katika lile tundu la simba zinakukula. So yule mtu alikuwa mfanyakazi wa mfalme, ikakuja siku moja wakakosana na mfalme. Vile watu tu wanakosana, vile nasema mambo ya msamaha, labda mfalme alisikia ameongea mambo yake mabaya, mfalme akaletewa habari na mfalme akakasirika sana. Na akaita huyo mtu akamwambia, wewe, kulingana vile nimesikia na uliongea juu yangu mambo mabaya, nataka ujitayarishe, tunakutupa katika tundu la simba. So na ule mtu kwa sababu ya rehema za Mungu ama werevu ambaye Mungu alikuwa amempatia, akaambia mfalme hivi, ninakuomba mfalme, hata kama unaniua nipatie siku 10 niende angalau niambie jamii zangu siku fulani, unipatie ile siku utanitupa kwa shimo, niende niwaombe msamaha, na ndiposa utakaponitupa katika lile shimo nisiwe na dhambi ama nimebeba watu. Mfalme akamwambia, sawa sawa, nimekupatia 10 days, uende ushughulike na watu wako waone. Hiyo siku 10 ikifika ukuje, tunakutupa kwenye shimo la simba. Na yule mtu kwa sababu alikuwa ni mtu mwerevu, akaenda kwa wale watu ambaye walikuwa napatia zile simba zile chakula. So akaenda akaambia, nataka mnipatie ruhusa hizi simba niziwe ni hizi siku 5 ama hizi siku 9 niwe nikizipatia chakula. So ule mtu wale watu na akawaambia, hizi simba kwa sababu nisikia zitanikula, ndio nataka mnisaidie nizipatiage chakula tujuane nazo. Kwa sababu wale watu walikuwa wamejuana na walikuwa wanapenda huyo jamaa. Ikabidi wampatie ruhusa. Kwa hivyo akaenda kuzipelekea nyama, anazipelekea chakula, wakaanza kujuana na zile simba, anazipembeleza mpaka zikamjua. Siku ambayo ilifika ya kutupwa katika lile shimo, watu wakaitwa na yule jamaa akatupwa lile shimo. Wakati alitupo, mfalme anaangalia, anaona hizi simba hazikuli huyu jamaa. Hizi simba hazikuli huyu jamaa. Kwa nini? Kwa sababu ule jamaa alifanya mapatano mazuri na zile simba. Kwa hivyo ndiposa ule mtu mfalme akamuuliza, mbona hizo simba zikukuli? Akamwambia, mimi hizi simba kwa sababu nilijua makosa yangu, nilikuja nikazipembeleza na nikawa nikizipatia chakula. Na wewe mfalme, hata wewe angalia, ni kitu kigani ambacho nimeshawahi kufanyia yako tu kizuri siku moja? Angalia hata huyo mtu mnakosanaga na yeye, jiulize, hata kama tunakosanaga na fulani, ni kitu kigani maishani mwangu ameshawahi nifanyia kizuri? Kumbuka yale mambo mtu anakuwaga amekufanyia kizuri. Usiwe tu mtu ya kubeba mtu mzigo na utaki kumsamehea. Kwa sababu yule mtu mfalme hata yeye mwenyewe alijirudia, akaona kweli huyu, hata kama huyu mtu alinikosea na simba azimkuli, kwa hivyo huyu ni mtu mzuri. Kumbuka ile kitu huyo mtu ambaye unasema hutamsamehea, ni nini aliyekufanyia? Ndiposa useme sitamsamehea. Ni nini? Kumbuka tu kajambo kamoja alikufanyia siku moja na wewe umsamehe.
Vizuri sana.
Amen.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, unatufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel, wakati umeandika tu jina Dr. LJ Media, na mchungaji atakuwa anakupea tu baadhi ya vitabu ambavyo utakuwa unakisomea tu. Mchungaji, itakuwa ni vizuri.
Itakuwa ni vizuri.
Ninaona uko na list hapa, umeandika vitabu hapa ambazo utakuwa unasomea tu mtazamaji wetu, umwambie kwa kitabu fulani atapata kuna msamaha, atakuwa anafanya tu hivyo kwa wakati wake akiwa, kwa sababu tuko na watu wazuri ambao wanafuatilia kipindi hiki.
Amen. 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 Amen.
Huwa tunasema kwa reference purpose, kwa sababu hapo pia huwa tuna muda mchache ambao tunakuhusia kuhusia tu, lakini ni vizuri kwako wewe pia kuchukua muda wako kwa kuizingatia haya mambo kiundani sana, ndipo wakati utakuwa unafanya uamuzi ufanye uamuzi bora, sio bora uamuzi.
Amen. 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 Amen.
Usiseme tu kusikia tu mchungaji na mwana wa Enoch mimi nikafuata tu.
Uamuzi bora.
Hapana, fuatilia sasa hizi vitabu ambazo mchungaji atakuwa anakusomea tu na hizi mistari, niko na matumaini ya kwamba utafuatilia na itakuwa ni vizuri mchungaji, fanya hivyo.
Amen. Amen. Ukiwa na kalamu ama wewe ni labda Mungu amekupatia mambo ya kushika haraka, utaenda katika Yakobo, kitabu cha Yakobo 5:16, utasoma Mathayo Mtakatifu 6.
Mchungaji, kumbuka tu kumweleza ni kuhusu msamaha.
Ni kuhusu tu msamaha.
Msamaha. Hizi ni vitabu za msamaha.
Msamaha. Amen.
Vitabu ni mingi.
Amen. Ni mingi na kuna watu wengi ambaye tungependa hata tuendelee tuone vile Mungu aliwasamehea.
Kitabu ya kwanza ni Yakobo.
Kitabu ya kwanza ni Yakobo 5 mstari wa 16.
Yakobo 5 mstari wa 16, unasoma tu.
Mathayo Mtakatifu 6:14 hadi 16. Wagalatia 6 kuanzia 1-2. Mathayo tena 5:23. Mathayo 5:23, 24. Marko 11 na ndio tumesoma 25, 26.
Vizuri sana.
Tena Mathayo tena imeongea 6:12 ambayo inasema utusamehee deni zetu kama makosa yetu.
Kama sisi nasi,
Utusamehee deni zetu ama makosa yetu kama nasi tuwasameheo wadeni wetu ama makosa yetu.
Aha.
Utasoma tena kitabu cha Luka Mtakatifu 23 24, 34 ambayo inasema Baba wasamehee kwa kuwa hawajui watendalo.
Walitendalo.
Hiyo ni katika Luka Mtakatifu 23:34.
Hiyo ni mstari ambayo Yesu mwenyewe alitamka akiwa kwa msalaba hapo.
Amen. Kusamehea ni na tukimalizia uende katika kitabu cha Isaia. Isaia 43
25.
mstari wa 25.
Vizuri sana.
Amen.
Hiyo ni vizuri sana.
Hizo ni vitabu ambazo ukitaka kuona hali ya msamaha utaingia hapo na Mungu atakuelekeza ujue ni nini tunaongea.
Unajua mchungaji, hapa tusemi tu kusema, hapa ni kuelimishana, tunaelimishana tuweze kuelewa.
Amen. Amen. Ni kuelimishana, tunaelimishana.
Usiseme labda wanaongelea, tunataka tuelewe haya mambo na msamaha yanakuwa namna gani. Kuna watu wengine wamekuwa wakiumia hapo nje akisema siwezi kusamehe, siwezi kusamehe, wakati inafika na huko mbinguni hakuna kusamehe. Kuna mwingine atasema labda nitakusamehe mbinguni. Mbinguni hakuna msamaha, hakuna msamaha mbinguni.
Hakuna msamaha. Msamaha ni hapa duniani.
Mbinguni hakuna msamaha.
Amen.
Utasameheanaje na mtu wakati
Amefika mbinguni na huko juu mbinguni, unajua sasa kitu ya maajabu mbinguni ni kesi itakuwa.
Mungu atakuwa na hiyo maneno tena kweli, atakuja hapa mfanye msamaha.
Kwanza sasa huko Biblia inasemaga kila goti litafanya nini? Litapigwa, hata mimi nitapiga magoti yangu.
Kuna wimbo ingine mchungaji huwa tunaimba.
Na hapo sasa Na hapo sasa Mungu ndiposa Mungu atagawanyisha kondoo na mbuzi. So kama mwanadamu sahii ako na uwezo ya kuweka CCTV katika manyumba yao, hata town unaangalia matauni makubwa kama Nairobi, New York, mahali kwingi utapata kumewekwa CCTV, hata gari ikigonga ingine, hata utoroke uende wapi, utafuatwa tu.
Utafuata.
Hata kama ni majumba za watu wenye wamejiweza, hata makanisa zingine kubwa wameweka CCTV. Sio kama mwanadamu amegundua CCTV na angalia mwanadamu.
Imagine.
Je, na Mungu? Je, Mungu ile mambo tunafanyaga?
Mchungaji, kuna wimbo ingine ndipo niliona tu ukitaka kutusomea mstari.
Amen.
Kuna wimbo huwa tunaimba ya kwamba imeanzishwa hukumu mbinguni, utasimama je sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafundikwa ama zitakuwa.
Hukumu imeanzishwa mbinguni.
Amen.
Wakati unakataa kusamehe mtu hapa, ati tutaenda kusameheana huko.
Hata juu mbinguni, hata juu mbinguni wewe utaingia.
Hata wanasema kinachobarikiwa hapa duniani kinabarikiwa pia na mbinguni.
Basi Biblia inasema chochote ambacho
Kwa hivyo wakati ukipeana msamaha hapa, pia mbinguni imefika.
mbinguni unasamehewa.
Imefika.
Ukinisamehea sahii kama tumekosana na wewe, hata ukienda kuomba Mungu atasikia ombi lako.
Direct.
Lakini kama hujanisamehea, umebeba mambo ya watu, hata uende uombe masaa 20, Mungu hawezi kukusamehea na hawezi sikia maombi yako. Kwa hivyo wacha kuchukua moyo wako unakuwa mgumu, ati siwezi samehea fulani kwa sababu alininyang'anya demu yangu, siwezi samehea fulani kwa sababu aliiba kitu yangu na nikajua ni yeye.
Aha.
Msamehe, msamehe. Amen. Kwa hivyo ningetaka tuone katika kitabu cha Isaia. Isaia ambaye nimesema 43 mstari ya 25. Inasema hivi: mimi naam, mimi ndiye niyafuataye makosa yako na kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Biblia inasema hivi, naam mimi, naam mimi ndimi nifutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Wakati unasamehea mtu makosa, Mungu hata wewe dhambi zako ambazo ulifanya huko nyumae, Mungu anasema hawezi fanya nini? Zikumbuka, anazifutilia mbali. Amen. Amen.
Mungu anafutilia mbali.
Mungu azikumbuki dhambi zako za huko zamani. Kwa sababu nimesema hakuna mtu mwenye ana dhambi. Na kwa sababu wewe umeokoka, na hata kama hujaokoka kuna unajua Mungu. Kwa sababu hii dunia hakuna mtu anaweza niambia ati ajuagi Mungu. Hata mwizi anajuaga Mungu. Kwa sababu wakati anaenda kuiba hata anaambiaga Mungu nisaidie leo niibe, leo nisijulikane. Kwa hivyo hata mwizi anajuaga Mungu. Na wakati unapotubu zile dhambi, kama ulikuwa ni mwizi, unaenda na unatubu dhambi, unasamehewa makosa yako. Msamaha ni kitu ya maana. Kwa sababu Biblia inasema hata uombe namna gani, kama umebeba ndugu yako, umebeba dada yako, umebeba mama yako, umebeba wazazi wako, hakuna maombi Mungu atasikia. Lazima kwanza uwasamehe watu, ndiposa naye Mungu akusamehe makosa yao.
Hiyo ni vizuri sana.
Na ndio unakutaga watu wengine wanaweza sema mimi ninaombaga, mimi ninaomba Mungu kitu fulani anipe. Si ati hawezi kukupea, lakini kwa sababu ya makosa yako kuna vitu umeweka katika moyo wako hujasamehea watu. Na ndiposa unapataga watu wengine, unapata mtu wako katika hospitali, na huyo mtu kweli mambo ambaye alifanyia watu ndio yanamkula mpaka dakika ya mwisho anapoona sasa naenda kukufa, anaita watu. Anaita watu kwa hospitali tu kwa kitanda na kuambia, unajua mimi ndio niliua baba fulani. Unajua mimi inakuwaga kwa sababu sasa amefika mwisho.
Hiyo maneno inakuanga mchungaji.
Amefika mwisho na anaona sasa asiposema yale maneno labda ndio hata anaumia sana, ndio anamfunga asikufe. Kwa hivyo inafika mahali anaita watu. Unaona hata hiyo shamba tunakaa kama hiyo ploti. Hiyo ploti niliua mtu fulani ndio nikainunua. Unapata huyo mtu akisha akili yale makosa yake hii dunia.
Hiyo ni msamaha.
Niwe msamaha kwa sababu sasa
Anasamehewa kwanza hapa duniani.
Bwana atusaidie sana.
Hey.
Amen.
Hiyo ni vizuri sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, siku ya leo imekuwa tu siku mzuri sana ambapo tumekuwa tukichatiliana kuhusu msamaha, na umesikia tu vile mchungaji ameweza kufafanua na tumeweza kujaribu vile tuwezavyo, si ati tumefika mwisho. Wewe mwenyewe utakuwa unaendeleza tu, kwa sababu maneno ya msamaha tumesema ya kwamba huu unafanya uamuzi ukitoka kwa roho yako wewe mwenyewe, kwa sababu uamuzi wa kufanya kupitia marafiki, kupitia nani, huwa si mzuri, huwa si utakuta ya kwamba rafiki atakwambia kuna maneno ya kusamea, kuna maneno ya kunyenyekea.
Mwenyewe.
Lakini wakati umepata maneno kama haya, fanya hatua ya kwanza, chukua hatua ya kwanza ya kutafuta ni mbinu ipi utakuwa unafanya msamaha, ni mbinu ipi utakuwa unaomba ule ambaye amekukosea, hata kama yeye hatakuwa anachukulia vizuri, lakini chukua hatua ya kwanza kwenda kuomba msamaha, na utagundua ya kwamba utakuwa umefanya jambo mzuri sana. Hata asipokusamehe, lakini wewe umeomba msamaha, Mungu mwenyewe atakuwa anachukua mkondo wake, ambapo tutaona ya kwamba maisha yako itakuwa mzuri Chinzi mwana mpotevu alichukua hatua.
Amen.
Yeye alisema hata kama baba yangu hata nikupalia, mimi nitaweza kumuomba msamaha.
Amen. Amen.
Angesema labda apike simu, labda atumane watu wamuuliza baba yake, baba, nikikuomba msamaha utakubali? Labda ingeleta mambo mengi sana, lakini huyu kijana alisema mimi nitaenda tu, liwe liwalo, wewe chukua hatua, enda tu kuomba huyu mtu msamaha, liwe liwalo.
Liwalo. Amen. Amen.
Labda ni bosi wako alikufuta kazi, unafanya kazi ingine hujapata kazi, enda tu muombe msamaha, mwambie bosi, bila nitoka hapa kwako ulinifuta kazi na mimi nilisikia vibaya sana, nisikusamehe na imekuwa jambo ambalo linanisumbua sana, hata nakosa usingizi.
Amen.
Mimi nilikusamehe yale ambayo yote ulinifanyia, mimi nilikusamehe. Labda mtu wewe sema tu haya maneno na usitarajie ati ama useme ya kwamba kwa vile umemuomba msamaha naye arudisha. Hapana, wewe mwenyewe utakuwa unafanya uamuzi na Mungu atakuwa anakuelekeza kwa njia ambayo Mungu mwenyewe amejua hii njia ni mzuri, na utakuwa unabarikiwa. Tutasema ya kwamba hakika kipindi hiki, kipindi cha siku ile, kipindi cha watumishi ambao waliweza kuongea, niliweza kufurahia,
Amen. Amen. Kimenisaidia. Amen. Ama kimenisaidia.
kimenisaidia.
Amen.
Nao pia huo unasaidia wenzako pia.
Amen.
Kuna watu wengi pale wakisikia maneno ya msamaha,
Hapo hawezi samehea. Anaona hiyo ni kitu ingine mzito sana.
Mchungaji, mimi nikisema labda naweza kosea, kunaye msamaha mbinguni? Tunaweza samehe na mtu mbinguni, mchungaji?
Wacha nikuambie. Wacha nikuambie.
Labda unajua mimi ni mtu wa kawaida, mchungaji.
Wewe ni mtu ya, hata mimi ni mtu ya kawaida tu.
Mimi ni mtu wa
Tulisoma hapa wakati mwingine nikakwambia kulikuwa na tajiri na Lazaro.
Kunaye msamaha mbinguni?
Na wakati Biblia inasema huyu maskini Lazaro ndiye alikufa kwanza, akaenda juu mbinguni, akakaa kifuani kwa Ibrahimu, na tajiri naye akakufa. Na tajiri wakati alikufa akaenda kwa Shetani, na alikuwa anaungua sana ulimi wake. Alikuwa anauliza hata nani achovi kikombe nini kidole, angalau amletee tone la maji katika ulimi wake. Kwa hivyo ni kusema juu mbinguni hautaungua safari moja. Hautaungua safari moja. Na watu wako na mzaha ingine mbaya sana. Kuna wakati mmoja nilisikia nikihubiri mahali watu wanasema ati hata huko juu mbinguni tutakojelea hiyo moto. Nikauliza, mtoto wapi makojo? Unajuaje utakuwa na makojo? Watu watage mzaha na neno la Mungu.
Kwa hivyo hakuna msamaha mbinguni.
Tajiri huko juu mbinguni hakuna msamaha.
Tajiri alilia sana.
Si tajiri alilia sana, akaambia Ibrahimu, nipe tu nafasi nirudi chini.
Alilia sana.
Sio ni msamaha alikuwa anaomba.
Alikuwa anaomba msamaha.
Anaomba tu msamaha, Mungu, nipe tu nafasi. Mandugu zangu wenye wako huko chini, wako huko chini, na najua vile tabia wanakuaga nazo, wanalala na maraya na ile bangi wanavuta.
Wako pale.
Nipe dakika moja tu nirudi niwaambie vile huku kuko.
Niwaambie.
Akaambia hakuna kitu kama yuko, hakuna mambo ya msamaha. Kuko kina Njoro na kina Eno kuko chini, wanahubiri neno langu.
Wewe hapa, wewe chomeka tu hapa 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 tu.
Hapa kama wewe umefika, wewe kaa hapo hapo. Hao wenye wanahubiri neno la Mungu kama hawezi wasikia hao, hata wewe ukienda hawezi wasikia. Sio mbinguni hakuna msamaha. Mbinguni ni kukatio utakatio, ni mambo ambayo uliyofanya hapa duniani.
Mbinguni ni kuimba.
Ni sheria itakuwa tu.
Ni kuimba na kusifu.
Ukikatiwa uambiwe uende jehanamu ni jehanamu.
Kuimba na kusifu.
Ukiambiwa ni kwa Mungu, jua uende kwa Mungu kumwimbia Mungu milele na milele. So jehanamu kwa Mungu hakuna kitu ingine kitakuwa huko. Ni sheria huko sasa kutakuwa ni judgment.
Kuimba.
Ni judgment. Na nimesema hivi, ile mambo ambayo tunatenda hapa duniani, kama mwanadamu ameweka TV, ana nyinyi ambaye mnatutazama hii kompyuta inatuangalia hivi na inaleta ujumbe. Je, ile mambo nafanyiaga kwa siri, kama mwanadamu ametengeneza hii mitambo hivi, unaniangalia saa hii menye unaniangalilia, sijui mwenye unaniangalia.
Imagine. Imagine. Imagine.
Je, Mungu aliye mbinguni mwenye anatuangaliaga, yale mambo ninafanyiaga huko kwa siri, eh?
Imagine. Imagine.
Hata siku hiyo mimi naonaga labda ni screen inaweza wekwa hapo kubwa.
Imagine.
Hata utaambiwa enda pandi.
Imagine.
Utakuwa tu wanatoa maneno yako, Mungu anakuambia angalia. Wewe ukiangalia hivi unajua mimi ni wa upande huu, unaenda tu pande hiyo peke yako.
Hapa hata siwezi kutaka Mungu aplay hiyo clip yangu.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu hii dunia tunaishi,
Heri ikuwe na scratch.
ndio utajua ile watu unaonaga hii dunia, ile mambo wanafanyaga
Naona mtu hivi unaona, labda mzee anatoka kwa nyumba kwa na mambo yake.
mambo yake.
Mama anakaa hapa.
Wengine wanashindaga kwa wachawi.
Mama anakaa hapo. Watoto amekaa hapo. Sasa ni tani ya kuona video clip ya papa, maisha ya papa vile alitembea.
Video basi vile alitembea hii dunia, utashangaa, utashangaa, utashangaa.
Maisha ya mama vile alitembea.
Sasa hii tunakwambia uombe msamaha, Mungu akusamehe.
Omba msamaha mapema. Yesu akikuja apate kama umesamehea watu, kwa sababu neno la Mungu linasemaga hakuna dhambi kubwa wala ndogo, dhambi zote ni dhambi. Uwe mtu, usengenye mtu, utusi mtu, yote ni dhambi, na hakuna kosa litaingia juu mbinguni. Ndio unaonaga tunaenda kanisa kuambia Mungu tusamehe.
Yeah, vizuri sana, vizuri sana.
Tusamehe, kwa sababu hata mimi saa zingine naweza sikia nimetukana mtu. Naweza sikia hata nimekuambia kitu lakini naweza dhania nimekufurahisha sana, lakini mbele za Mungu ni machukizo. Hata ile labda mambo tunaongea hapa labda mengine ni machukizo mbele ya Mungu. Mungu atusamehe.
Mungu atusamehe.
Atusamehe.
Samehe. Na kwa ule ambaye umeweza kututazama siku ya leo na haya mambo yakakasirisha, naomba tu msamaha.
Utusamehe.
Utusamehe tu, lakini uchukue lile ambalo Mungu atakuwa anakuelekeza.
Utusamehe.
Kwa vile sisi sote hatuna, wanasema hakuna aliye nini?
Amen. Aliye mwema.
Mwema.
Amen.
Yesu alisema msiniite mwalimu mwema, mwema.
Hakuna aliye mwema, msiniite mwalimu mwema. Mmoja tu ndiye aliye mwema, ndiye Mungu.
Si ati sisi ni wema. Hata kuna ule ambaye anatazama anasema sasa haya ni yako, hii ni yangu, ni yako pia.
Amen. Amen.
Najua hapa huwa tunasema tunazungumza maneno ambayo yanakuza sisi, yanakuza wewe.
Na amen.
Hii ni maneno ambayo iko, si ati tunaenda kutafuta.
Iko.
Wakati tunatoa experience ni kwa tulisema ushuhuda unaoishi.
Ushuhuda ambaye unaishi milele na milele.
Tukisema mama alisamee mtu, tunasema mchungaji alisamehewa wakati alikuwa ameiba baiskeli.
Amen.
Si ati tunaenda kupatisha.
Asikubahatishe. Hiyo ni kitu iko, ni kitu iko. Amen.
Yeye mwenyewe anasema huyo mama alisikia sasa kama yani msiko imemuondokea.
Amen.
Mwingine anasema ati msiko alipepeshwa. Ukisamee tu mtu deni inakuwa sasa shinda.
Deni.
Na ulinisamee kweli? Pesa ulinisamee kweli kweli?
Na unajua, wacha nikwambie, kama iko mzigo ya deni paka unakuta mtu anasemaga tusipitie hii barabara, niko na deni ya fulani ataniona. Hata town unapata watu wengine iko barabara hawezi pitia.
Nakuwa na deni ya mama mboga.
Hapo hawezi pita wiki mzima.
Tunaweza ama hiyo estate. Hata pengine huyo mama alipata faida siku hiyo akasema amekusamea hiyo ende ukule tu.
Amekusamea. Pita na umsalamie umwambie bado nakumbuka deni lako.
Ani mwambie tu madhe nakumbuka hiyo deni lako.
Amen.
Utasikia hata hiyo nilisahau, nilisamea hiyo.
Yes.
Hata atakwambia nilisahau, atakwambia hiyo hiyo hiyo.
Hiyo wewe ni customer yangu, usikumbuke hiyo. Kuja nitakuongezea ingine.
Na unajua ukisikia maneno kama hiyo,
Moyo unachangamka na unasikia kweli.
mpaka unauliza Mungu. Leo nilikutana na Mungu.
Amen.
Na kumbe nje ukisamee mtu kama deni kama nini, hii maneno ya msamaha, mtu paka anasema amekutana na Mungu.
Kabisa, kwa sababu acha nikuambie.
Yaani kitu yenye inafinya mtu. Vile umesema Mungu alikuja siku ile kwa njia ya mwenda wazimu.
Amen. Kwa njia hiyo.
Sasa mtu yani akawa amekutana, huyo mama alitembelewa na Mungu na hakujua.
Alitembelewa na hakujua. Wacha nikuambie hivi. Kuna watu sasa wanacheza hizi vitu tunaita betting, ziko kwa maredio. Tunasikia wengine wanakula pesa paka mtu aamini, paka Mungu anasema leo nimeona mkono wa Mungu. Leo nimeona Mungu.
Leo nimeona Mungu.
Kwa nini?
Leo.
Huyu mtu ile kitu anasikiaga amefurahi moyoni mwake. Nikwambie umekula milioni 1. Umekula 3 million. Unadhani huyo mtu anakuwaga amefurahi namna gani? Akikumbuka zile labda shida yako nazo. Mwingine hata alikula pesa nikasikia amepigiwa simu akasema wacha kwanza nikojoe. Makojoe ikamshika. Aliambiwa amekula 1 million. Akasema kwanza wacha nikojoe kwanza. Kwa sababu ya ile furaha ilifanya nini?
Ilimshika.
Ilimshika. Kwa hivyo kuwa mtu ya msamaha.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo unafanya utakuwa unajisongesha karibu na Mungu.
Kabisa.
Unasikia tu Mungu mwenyewe wakati alikuwa anaumba akasema akatuumba kwa mfano.
Kitu ya kwanza kwa mfano wake. Kwa hivyo kitu ya mbele, msameheaneni. Kama Stefano alipigwa na mawe, na ni watu wanampiga, na ni watu ambaye alikuwa anawapelekea neno la Mungu. Hata Yesu aliposulubiwa alisema wasamehe, maana wajui watendalo.
Mchungaji.
Stefano naye akapigwa na mawe, akasema Mungu wasamehe kwa sababu wajui watendalo.
Mchungaji.
Amen.
Wakati Adam na Eve wamekula tunda ambalo Mungu amewakataza, Mungu mwenyewe, yani Mungu mwenyewe anakuja, jamaa wamejificha, Mungu aliwasamehe
Amen. Amen. Mwenyewe mwenyewe. Amen. Kabisa.
akasema mimi nimewafanya nini?
Nimwasamehe, lakini sasa mtaondoka isha.
Yaani Mungu, tunaongelea tu hiyo msamaha. Mungu alifanya nini?
Akawasamehea.
Sasa wewe ni nani?
Na kulingana na upendo wa Mungu. Hebu imagine mtu amekusamehea na uko uchi, anarudi anaua mnyama.
Ai.
Anakufika uchi wako.
Usionekane.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, kutufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Hadi wakati mwingine tu mchungaji anapotufanyia ombi, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba mambo ambayo tumeweza kuletea yatakuwa ya msaada sana kwa maisha yako, na utakuwa unabarikiwa tu sana na kuelimisha mwenzako ambaye uko naye tu pale nyumbani.
Amen.
Aweze kutufuatilia tu pia kwa mtandao huu na kushare na wenzako, kutumia njia yoyote tu. Jaribu tu njia yoyote ambayo utakuwa unatumia tu kuhakikisha ya kwamba watu wanapata ujumbe huu ambao tunaona tu ya kwamba ni ujumbe mzuri sana sana.
Amen.
Mchungaji, ujumbe mzuri sana.
Amen.
Hata sisi pia tunaelimika tu, tumekuwa na mioyo migumu sana na mambo ambayo tumeweza kupitia kwa kuwa na mioyo migumu ya kutokusamehe.
Amen. Amen. Asante.
Labda marafiki zetu ndio wamekuwa wakifanya mambo kama hayo. Tumegundua ya kwamba msamaha ni muhimu sana sana, na tutakuwa pia tunajaribu mambo kama haya.
Amen. Amen.
Jaribu tu kwanza, pole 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 pole, hata kama si rahisi, jaribu pole pole na utaona tofauti katika maisha yako. Mchungaji akitumalizia tu, huwa tunasema ni kutumalizia, sio kufunga.
Amen.
Sisi hatufungi kipindi, tunamaliza tu kwa wakati huu, hadi wakati mwingine tutakuwa tu tena tunaendeleza kipindi. Mchungaji, ukimalizia kwa ombi ama kuna neno ya kuongezea alafu malizia na ombi pia inakuwa ni vizuri.
Amen. Nataka kupongeza ambaye huwa mnatufuatilia kwa sababu ujumbe zenyu huwa tunazipata. Na ni vizuri wewe ambaye unatufuatilia, onyesha mwenzako, onyesha huyo mwingine, kwa sababu najua tuwezi kuwa tunaongea haya mambo tu kama hatuna mwito wa Mungu. Kuna Mungu anaenda kubadilishia watu maisha yao kupitia kutazama hii channel. Ukitufuatilia tu vizuri na Mungu atakubariki. Na Mungu iko mambo ataenda kukufunulia. So wewe kazana na mimi nikazane, kwa sababu sisi wote tuko katika njia ya kuenda mbinguni. Sisi wote tushikane mikono, unipe nguvu na mimi nikupe nguvu, kwa sababu muda ambaye tuko naye ni mchache hii dunia. Kwa hivyo wewe ambaye unatufuatilia, kama unajua uko na jirani yako, muonyeshe, mwambie vile, muonyeshe vile atakavyofanya naye aweze kutufuatilia. Na kama una jambo lolote labda la ushauri, jambo tunaweza rekebisha, tuko tayari kutenda yale mambo, kwa sababu hii dunia ni iko siku nilisema tuchukuliane mizigo, na mizigo ni kutuonyesha hapa mnaweza fanya hivi, mnaweza ongea hii topic. Sisi tuko tayari, hata ukisema tuongee topic fulani, tutakuja hapa na tutajadiliana na wewe utajengeka kimaisha. Kitu ingine nataka kuambia watu, sisi tuko tayari hata kualikwa kwa makanisa. Kama una kanisa labda unataka mashauri ya vijana wa mama, tuko tayari kukuja mahali pale, na kabla tupatie hiyo habari tupatie mapema, tuangalie programu zetu ni siku hiyo, kama tunaweza patikana tukurudishie, tunaweza patikana. Kwa hivyo kama unataka mashauri tukuje kanisani mwako ama shuleni mwako, tuko tayari. Unaweza kutuarifu mapema kulingana na program zetu, tunaweza angalia na tukupatie siku tunaweza kuja mahali pale tuwe na ushauri kwa sababu ya wana youth ama wamama ama kanisa lako, na Bwana atakubariki. Amen. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Mungu, twaja mbele zako tukusema tuomba msamaha ikiwa tumeenda kinyume na sheria zako Jehova mfalme wa amani. Wewe umesema njooni tusemezane, nasi tumekuja mbele zako Jehova Baba, ukaweze kusamehea hata na watazamaji wetu Jehova, ambaye wameenda kinyume na sheria zako, ambaye mioyo yao imekuwa ni migumu kusamehea watu Baba. Wapatie ile mzigo ya kusamehea watu kama Stefano aliyepigwa na mawe, lakini akasema wasamehea Mungu kwa sababu hajui watendalo. Kuna mambo mengi watu wametendewa hii dunia Jehova, na mengine yamekuwa ni kama mzigo, mengine yamekuwa kama Goliathi. Mtu anaona hawezi samehea mwenzake kwa sababu alifanyiwa mambo mabaya sana. Wengine hata ni watu wao waliuliwa ni watu, na wale watu wanawaonaga wakitembea. Wengine hata wasichana wao walirepiwa ni watu, na wale watu wanawaona labda walienda wakawapeleka katika mahakama, wakarudi wakawaachiliwa. Huwa wanaona wale watu wakitembea ama ule mtu akitembea. Mungu Baba, wapatie moyo wa kuwasamehea katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wewe unafuatilia neno lako Jehova. Umesema vita sio zetu, vita ni zako Baba. Unaenda kupigania watu wako, unaenda kuwapatia msamaha katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini. Amen. Amen. Shalom, shalom, shalom.
Mchungaji Paul Njoroge Karanja kutoka kanisa la PHC akiwa naye tu mwana wa Enoch. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Amen. Shalom, shalom, shalom.